Yako ndani ya kanisa. Ndiwe mwanga umulike, tupate jikana. Mengi kwetu yapunguka, tujalize Bwana. Ndiwe mwanga umulike, tupate jikana. Yapunguka, tujalize Bwana. Ndiwe moto teketeza taka zetu zote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi yote. Ndiwe moto teketeza taka zetu zote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi yote.
Kuja kupeleleza nani anaunganisha hawa wahubiri
To come and spy who has joined these preachers.
mpaka wananena mamoja.
They speak in common.
Kila ajaye msingi ni ule ule, kila ajaye msingi ni ule ule, kila ajaye msingi ni ule ule.
Everyone who comes, the foundation is the same. Everyone who comes, the foundation is the same. Everyone who comes, the foundation is the same.
Akawa hana tikiti ya kutosha,
He had no fare to bring him.
akatafuta ya treni,
He sought for the train ticket.
akaja kufika Nairobi, akakuta hiyo gari ina washirika wengi
He came to Nairobi. Then he found the vehicle with so many followers.
wana furaha, wakashukishwa hapa chini.
They are so much happy. Then they were lighted right here.
Wanasikia wale majirani wanasema watu wa Elisha wamefika,
They hear the neighbor saying, Elisha's people have come because they are known.
maana wanajulikana wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaja hapa Jumanne asubuhi
He came here on Tuesday morning.
akashinda, akalala.
Then he stayed. Then he slept.
Jumatano ikafika.
On Wednesday for teachings.
Sasa alipokuja kanisani akasikiliza mwanzilishi wa kanisa hili
So when he came to church, he listened to the founder of this church.
vile anazungumza,
The way he's talking.
akasema
He said, now,
kumbe hao watu wanatoka kwa huyu kweli.
so these people come from this man here.
Yaani alitoka hapa akasema ni basi,
He left this place saying that's enough.
kanisa ni hili.
This is the church I belong to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatia saini yeye mwenyewe
He sealed and put a sign himself that it's very true.
kwamba ni kweli hao watu kumbe wanatoka kwa huyu mtu.
These people, so they come from this man.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wanalisha chakula kimoja.
Because they are fed with one food.
Hii ndio maana Jumatano iliwekewa wahubiri.
That is the meaning on Wednesday has been put for preachers.
Leo kuna mtandao, hata usipofika hapa tena injili utaichukua hivyo hivyo.
Today, there's an internet. Even if you don't reach to this place. And again, you'll get the message.
Lakini ni siku special ya wahubiri hapa kuja kusikiliza neno, kisha wanachukua hilo neno wanaenda nalo kule kanisani, vile walivyofundisha watu hapa.
But this is a very special day for the preachers to come and listen to a word. Then they take the word and take to the churches. The way the people are taught here, all churches are taught the same message.
Makanisa yote yanafundisha hiyo. Kwa hivyo washirika wanafanana.
So the followers resemble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu kinakuwa kimoja.
Everyone becomes one.
Kwa hivyo leo ni siku ya mafundisho.
So this is a day of teachings.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari.
The servant of God is quite ready.
Mungu ametia neno ndani yake.
God has planted a word in him.
Sisi letu ni kumsikiliza.
Ours is to listen unto him.
Kumsikiliza.
Listening unto him.
Maneno anenayo yeye hayatokani na nafsi yake,
The words he's speaking don't come from his own soul.
yanatokana na Mungu wa
They come from God of the founder.
ndani yake, ndani ya mtumishi wake.
In him. Inside his servant.
Atatuambia yale yote ambayo Mungu anataka tusikie.
He will tell us all that God wants us to hear.
Kwa hivyo tusimpotezee wakati, tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie yale maneno Mungu anataka tusikie, na tuchukue hayo hayo.
So let's not waste his time. Let's give him a chance early to talk to us and tell us all the words God wants us to hear. And let's take the words.
Tuache maneno mengi, tuchukue hayo hayo, tuende nayo tukawape ndugu zetu Bwana Yesu asifiwe sana.
Let's forsake many things and take the words and go with them and give our brethren Amen.
Bwana, maneno mengi sio Mungu anataka uweke ndani ya moyo wako, lakini neno la Mungu ukiliweka ndani yako litakusaidia, litakuokoa.
Because so many things are not meant for you in your heart, but the only word of God, when you keep in your heart, it will help you, it will save you.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
I ask you to bow down our heads so that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru jioni ya leo kwa ujumbe maalumu ambao tayari Bwana umeutayarisha kwa ajili ya roho zetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe huo. Baba, asante maana umekusanya roho hizi ili zipate kusikia. Tazama Baba, wale wote walioko barabarani Bwana, ondoa vizuizi, ondoa vizuizi Bwana, ili waje kusikia, waje tukusanyike pamoja. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, neno linakuja pale pale.
So settle down wherever you are. The word is coming right there. The word is coming right there.
Wewe lako ni kusikia.
Yours is to listen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God and talk to us.
Haya ni masaa yako, tuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi ndani yako anataka tusikie.
These are your hours. Tell us every word God of the founder in you wants us to hear.
Karibu baba, karibu sana.
Welcome, Father. Welcome so much.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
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 Jioni njema. Mungu wetu
It's a good evening, our God of the founder
wa mwanzilishi ametulinda tangu Jumapili.
has secured us right from Sunday.
Wale tuliokuwa pamoja hapa,
For those whom we are together here
wale waliokuwa nje,
and those who are outside there,
tumelindwa tangu Jumapili mpaka leo ni Jumatano.
we've been secured from Sunday to this Wednesday.
Tumepewa tena nafasi
We've been given a chance again
kukumbushana yale tuliachiwa na mwanzilishi.
to remind each other all that was left for us by the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama alivyopewa na Mungu wake.
As he was given by his God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndugu zetu waliokuja baada yake,
Our brethren who came after him, because the Bible says he'll raise a brother amongst you.
maana Biblia inasema atainua ndugu kati yenu. Ni baba zetu, lakini katika roho ni ndugu zetu.
They are our fathers, but in spirit our brethren.
Amen.
Amen.
Maana sote tulizaliwa na baba mmoja.
Because we are all born by one Father.
Wameishi wakitukumbusha
They've been living, reminding us
zile njia na wokovu
the way and the salvation
ili tuweze kufikia mema ya Mungu.
so that we may reach the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kama tulivyokuwa hapa juzi Jumapili,
As we were here on Sunday the other day,
nawaomba utusomee
I ask you to read for us
kwa utaratibu tu.
in orderliness.
Mungu hakutuweka hapa bure jamani.
God never put us here in vain.
Mungu wa missionary na mama yetu mwanzilishi hakutuweka hapa bure.
God of missionary and our founder mother never put us in vain here.
Ana plani ya mema kwa kila mwanadamu,
He has a plan of good things to every human being.
kama anavyosema katika Biblia,
As it says in the Bible,
mawazo ya Mungu ni mema ili tupate tumaini siku za mwisho.
the thoughts of God are good so that you may get hope in the end days.
Kwa hivyo hata kama una ubaya gani,
So even if there's anything evil in you,
hata kama una shida gani,
even if you have any problem with you,
sio mawazo ya Mungu hayo.
those are not the thoughts of God.
Mawazo ya Mungu ni ufikie amani, ufikie mema chini ya jua hapa, ufikie mema tena kiroho, ufikie utakaso ambao Yesu alituitia
The thoughts of God is for you to reach peace, for you to reach the good things. Under the sun here, you reach the good things. And again, spiritually, you reach to sanctification that Jesus called us for.
na kutufanyia pale msalabani.
And he did all that work on the cross.
Wewe yangu mimi ni shukurani sana,
So mine is gratitude so much.
kama nilivyoshukuru juzi Jumapili.
As I thanked you on Sunday,
Kila jambo linapangwa na Mungu.
everything is planned by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wazee hawa
The elders here,
wamenilea,
they brought me up.
wamenijuza mengi, ambayo nilikuwa siyajui, tukiwa karibu na mzee Zia
They've taught me a lot. that I never knew, together with Pastor Zia here,
muda huu wote huu.
all that time.
Haleluya. Keti baba, keti.
Hallelujah.
Mimi nimelelewa na mzee Charles yule.
I was raised by these elders here. Pastor Charles here.
Amen.
Amen.
Hata kama leo najua ufundi, yeye ndiye mwalimu wangu.
Even if today I know the technical stuff, he is my teacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Barasa yuko hapa.
And the elder Baraza is also here.
Hao wote
All of these people here,
wana maneno
they have words
ya kutufundisha sisi.
to teach us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama yetu yuko hapa.
And our mother is here too.
Roho ya mama mwanzilishi iko ndani yake.
The spirit of the founder mother is in her.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tukitulia
So we believe that should we settle down
na kutimiza lile la Mungu linalosema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu akae pamoja kwa umoja.
and fulfill the word of God that says, behold how good it is, brethren, to live together in unity.
Hata kama huna mema utafika.
Even if you don't have good things, you reach to them.
Kusoma Zaburi 133:1.
When you read Psalms, look, behold how good it is, brethren, to live together in unity.
Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na ndivyo mwanzilishi alivyotuacha,
And that's how the founder left us.
wote wawe na umoja,
All should be one.
umoja wa kuenda kitakatifu,
The unity to go in a holy way, the unity to esteem each other better,
umoja wa kuhesabiana bora, umoja wa kupendana.
the unity to love each other,
Maana hapo ndipo Mungu anakaa hapo.
because that's where God dwells.
Tusomee hapo
Read for the book of Psalms.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Zaburi 133 mstari wa kwanza.
Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja.
Behold how good it is and pleasant brethren to dwell together in unity.
Ndio tuliachiwa neno kukusanyika pamoja.
That what was left to us to assemble together.
Mama mwanzilishi hakuchoka.
The founder of mother never got tired.
Ni Jumatano, ni Jumapili, ni Alhamisi, yuko na sisi hapa.
Be it on Wednesday, on Sunday, be it a Thursday, she was together with us here.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa missionary, na ndivyo ilivyokuwa kwa waliokuja baada yake.
And that's how it was during the time of missionary. And that's how it was to those who came after him.
Sisi naye tukikaa kwa umoja huo tutamshinda shetani, maana yeye yuko peke yake peke yake.
Should we also live in that unity? We will overcome the devil because he's only one.
Lakini sisi tukikaa kwa umoja ule tulioachiwa,
But should we live in the unity we are left in?
tutamshinda shetani.
We'll overcome the devil.
Hata kama una maneno magumu yamekaa ndani mwako, lakini unakaa kwa umoja, utamshinda shetani.
Even if difficulties in you, but to live in unity, you'll overcome the devil.
Ndio tukasoma juzi, Biblia inasema, na ni Paulo alisema, anawaambia Wakorintho, ijapokuwa mna 10,000 walimu,
That's what you read the other day. The Bible says, and Paul who said, he's telling the Corinthians, though you have 10,000 of instructors,
lakini hamuna baba wengi.
but you don't have many fathers.
Baba ni mmoja, ni mimi niliyewazaa katika Injili ya Kristo Yesu.
The Father is only one. It's I who begat you in the gospel of Christ.
Akasema mnifuate mimi.
He said, follow me.
Mna 10,000 ya walimu,
You have 10,000 of instructors,
lakini baba hamna wengi.
but you don't have many fathers.
Sisi nasi tunaweza kuwa na 10,000 ya walimu,
We may also be having 10,000 of instructors, and we have them already.
na hata tuko nao tayari, wako huko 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 huko, lakini baba ni mmoja aliyetuzaa katika Injili ya Kristo hii,
They are there outside there. But the Father is only one who begat us in the gospel of Christ, his missionary and our founder mother.
ni missionary na mama yetu mwanzilishi. Tuna baba wengi.
We don't have many fathers.
Amen.
Amen.
10,000 tunaweza kuwa nao walimu,
10,000 instructors, we can have them, but we don't have many fathers.
lakini baba hatuna wengi.
The one who begat us in the gospel of Christ is only one.
Aliyetuzaa katika Injili ya Kristo Yesu ni mmoja, naye ana mwenendo alituachia
And he has a manner that he left for us in Christ Jesus
wa Kristo Yesu ambao tuliufuata, Mungu akathibitika kwetu.
that we followed, and God manifested himself unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Wakorintho wa kwanza 4:15 teremke sasa.
Read for us 1 Corinthians 4:15.
Kwanza anza 14.
Start from 14.
Ndio tuko hapa kukumbushana hayo.
That's why you're here, to remind each other those words.
Tuliona nini?
What did we see?
Tuliongozwaje?
How are we guided?
Mpaka tukaona Mungu akifanya kazi katikati yetu.
Till we witnessed God working in our midst.
Mungu wa missionary akifanya kazi katikati yetu.
God of missionary working in our midst.
Tufuate tuliyoyasikia na kuyaona na kuyatenda.
Let's follow whatever you heard and see and doing them.
Maana yeye tulimuona.
Because you saw him.
Na hata kama wewe hukumuona,
And even if you never saw him,
umehubiriwa yaliyofunuliwa ndani yake na Mungu.
you've been preached to whatever was revealed to him by God.
Na ikiwa ulipokea kwa furaha na kwa amani moyoni mwako na kwa kupenda, Mungu amethibitika ndani yako.
And if you receive with joy and with peace in your heart through love, God has manifested himself in you.
Kila mmoja wetu hapa, ikiwa ulipokea kwa furaha, kwa kupenda, una kitu uliona kwa Mungu.
Every one of us here, if you received joyfully, with love, there's something you saw in God.
Sasa walimu wengi wako kweli, wanaweza kuja na yao, lakini tulifundishwa yapi?
So there are so many instructors, truly. They can come with their own. But what are we taught of Christ Jesus?
Ya Kristo Yesu. Paulo anasema mnifuate mimi sasa,
Paul says, follow me.
ndimi baba yenu mimi.
I am your father.
Tusomee.
Read for us.
Siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Endelea.
Basi nawasihi munifuate mimi. Kwa sababu hii
Endelea tu.
nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile niwafundishavyo kila mahala katika kila kanisa.
Basi.
I write not these things to shame you, but as my beloved son, I warn you. For though ye have 10,000 instructors in Christ, yet have ye not many fathers. For in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. Wherefore I beseech you, be ye followers of me. For this cause have I sent unto you Timotheus, who is my beloved son and faithful in the Lord, who shall bring you into remembrance of my ways which be in Christ, as I teach everywhere in every church.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Paulo huyo
That is Paul.
anasema mimi siwaandiki haya
He says, I don't write this
ili kuwaaibisha,
to bring shame unto you,
bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
but to warn you as my beloved sons.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini baba hamna wengi.
So you may be having 10,000 instructors in Christ, but you don't have many fathers.
Mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
I'm the one who begats you in Christ Jesus through the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi munifuate mimi.
So, follow me.
Kwa sababu hii ninamtuma Timotheo kwenu,
For this reason, I'm sending Timotheus unto you, who is my beloved son
aliye mwanangu mpendwa na mwaminifu
and very faithful
katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo,
in the Lord, who shall remind you my ways in Christ,
kama vile nifundishavyo katika mahali katika kila kanisa.
as I teach in every church.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuna baba yetu, hatuko hapa bure.
We also have our Father. We are not here in vain.
Tuna baba yetu aliyetuzaa katika injili hii.
We have our Father who begat us in this gospel.
Tulikuja hapa kila mmoja na shida zake zimemshinda.
We came here, everyone with his problem.
Mimi ni wa kwanza.
I being the first one.
Nilikuja hapa na magonjwa sugu yameshinda waganga na wataalamu.
I came here with callous diseases. They've defeated the physicians and all the experts.
Kila hirizi nilivaa, hata moja ikashona mfuko wa suruali ndani hapa.
I wore every charm. One was knitted in my pocket.
Zingine nikawa ziko nyumbani.
Some were there at home.
Kama ni mizizi nilikunywa mingi
If it were herbs, I took them, so many, till my mouth was so bitter.
mpaka kinywa kikawa uchungu hivi, vikashinda.
They defeated everybody.
Hirizi nikaziweka, nikapelekwa kwa wataalamu, maana kifua kimeharibika na kaswende ziko ndani ya mwili wangu.
I kept the charms aside. I was taken to the specialists because the chest is spoiled and the syphilis in my body.
Wao wataalamu nao wakajaribu kwa kila wawezavyo kupimwa hata haja kubwa, lengo magonjwa yaonekane, lakini wapi.
The specialists too tried through all the means, examining my stool too. All the sickness are not seen, but nothing.
Mwisho nikafanyiwa x-ray huko Coast General Mombasa, wakasema kifua cha mwana huyu kimeharibika.
Later on, I was x-rayed in Coast General Mombasa. They said my chest is spoiled.
Baba akaambiwa chukua mwanao peleka nyumbani, asifanye kazi ngumu.
My father was told, take your son home. He should never work hard.
Nikawa niko nyumbani sifanye kazi ngumu.
I came home, I never worked manually.
Kifua kikuu kimeshinda,
Tuberculosis has defeated many.
sehemu za siri nimefura, wale wa ndugu wawili.
I'm swollen my private parts.
Natamani ni baba nipeleke kuvuka mpaka huku Digo.
I decided my father to take me to the other land.
Nilisikia huku na waganga wale namba 1.
I heard there are so special physicians there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kabla sijamwambia hivyo, Bwana akanijalia kumpokea Yesu mwana wa Mungu
But before I told him that, the Lord enabled me to receive Jesus, the Son of God, in the denomination.
katika dini huko. Nami nikawa nimeamua kama ni kufa kwa Yesu
And I decided, if it means dying in Jesus,
na kama ni kuzikwa kwa Yesu, nikachukua mwenyewe sanduku la vidonge na hirizi, nikalienda shimoni nikalimwaga kwa.
and it means being buried in Jesus, I took myself, my box for tablets, and all the charms, and threw them in a pit.
Nikaenda nikaombewa toba.
I went and prayed for the prayer of repentance.
Naombewa kila Jumapili.
I'm praying for every Sunday.
Kupenda napenda, lakini ile kweli sijaifahamu.
I truly love, but have not discerned the truth.
Nikasikia Mariakani kuna mtu anaitwa Elisha
I heard in Mariakani there's one called Elisha.
anafundisha hata kama una ugonjwa sugu,
He's teaching, even if you have a callous disease with you, he's teaching the cause to bring the problems unto you.
yeye anafundisha ile sababu hata uone una shida na unaaguliwa hupati magonjwa yale sugu yale yale yaliyoshinda waganga yale na wataalamu, ukienda kwake magonjwa hayo yeye ana Mungu anaponya.
You are treated, you don't receive any healing. Very callous diseases that have defeated the physicians and all the specialists. When you go to him, he has God that will heal all those diseases.
Nikaja hapa mwaka wa 76.
I came here in 1976.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaombewa toba, nikafundishwa kwamba haya magonjwa sugu haya, hata ijapokuwa umeaguliwa,
I was praying for the repentance. I was taught later that all these callous diseases, though you have been treated,
umeokoka kweli, waombewa hayaponi.
you are saved truly, you are prayed for, they're not healed.
Ukiona na dhiki haiponi
If you see there's a tribulation that's not healed, and you love God, it's not in vain.
na unapenda Mungu, si bure. Huwa kuna dhambi, kuna dhambi inaitwa dhambi ya laana.
There must be sin. There must be sin of a curse.
Kuna magonjwa kukupata kwa sababu ya stress, lakini ugonjwa ujao kwa sababu kuna dhambi ya laana, hata ukauguliwa hautapona.
There are diseases that will come upon you, it's because of the stress maybe, and some diseases come because of the sin of a curse. Even if you are treated, you want to be healed.
Hata uende London utarudi hivyo hivyo, mpaka uje kwa Mungu useme ile kweli.
Even if you go to London, you'll come back the same person until you come to God and say the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafundishwa, kijana mdogo wewe, hata wafa na magonjwa haya ni ulikosa nini huko kwenu?
I was taught, young boy like you, you are dying from these diseases. What did you do wrong in your home?
Kwetu tena.
Now home, I was saved.
Mimi niliokoka nikaambiwa ukiombewa toba yameisha magharibi na mashariki.
I was told when you pray for repentance, it's finished in west to east.
Wakasema hapana.
They said no.
Je, una amani na baba na mama?
Do you have peace with your father and your mother? Okay.
Akawa amegusa pale kwenye shina langu sasa.
He turned to my root cause.
Nikamwambia sina.
I told him I don't have peace.
Hata hivi ninavyosema sina amani na baba yangu.
Right now as I speak, I don't have peace with my father.
Akienda safari nataka asirudi tena nyumbani.
When he goes for a journey, I desire him to die there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri akanambia haya wafa kwa sababu ya hili.
The preacher told me, so you are dying because of this.
Mungu alisema, enyi watoto heshimuni wazazi wenu, muheshimu baba yako na mamako.
God said, you children, you should honor your parents. Honor your father and your mother.
Amri hii ndio amri ya kwanza, upate heri ukae siku nyingi duniani.
This is the very first commandment. You get blessings and live long.
Sijayasikia maneno hayo na mhubiri yoyote yule.
I've never heard this word from any preacher any.
Naanza kuyasikia siku ya kwanza.
I started hearing from that place.
Sasa nifanyeje?
So what should I do now?
Ni useme ile kweli, ulimchukia kwa nini?
Just say the truth. Why did you hate him?
Uniambie mimi mhubiri niko hapa.
Tell me I'm your preacher.
Biblia inasema wawili mkipatana duniani, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
The Bible says when two of you meet on earth, confess your sins one to each other and pray for each other.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
The prayers of the righteous are so beneficial in prayers diligently.
Injili hiyo sijaisikia hiyo.
I've never heard that gospel before.
Ilifunuliwa katika missionary baba yetu wa imani
It was revealed in Missionary of Father of Faith
kwamba ukiona una ugonjwa sugu,
that when you see callous diseases,
hata una imani kwa Mungu kweli,
you have faith in God truly.
una utaalamu wote wa kuweza kupona,
You have all the special ways to be healed.
Na hekima ya mizizi yote uko nayo,
And you have all the knowledge for the charms,
lakini huo hausikii mzizi, hausikii kidonge,
but that disease can't respond to a tablet or a charm.
hata maombi nayo huwa kuna dhambi.
Even the prayers too, there must be sin.
Ndio akanambia Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
That's why he told me the Bible says, confess your sins one to each other and pray for each other, you'll be healed.
Nikasikia kule moyoni kama ningejua maneno haya tangu kwanza, mimi naona ningepona kitambo.
I felt in my heart, had I have known this word from the beginning, I could be healed very long time ago.
Akanambia hujachelewa kabisa kijana, mradi bado uko hai, ukimwamini Bwana Yesu utapona.
He told me, you are not late. So long as you're still alive and you believe in the Lord Jesus, you will be healed.
Mhubiri ananiambia hivi kwa nini?
The preacher is telling me this, why?
Maana yeye ni Timotheo wa missionary, ni mwaminifu, ametumwa anijuvye, aniambie.
Because that is Timothy from missionary. He's so faithful. He has been sent to save me and filter me.
Haleluya!
Hallelujah.
Nami nikajaliwa kuamini.
I was unable to believe when he prayed for me, when I told him the truth of the gospel, as it was revealed in his servant, the founder, that is our father.
Aliponiombea, nilipomwambia ile kweli ya Injili kama ilivyofunuliwa katika mtumishi wake mwanzilishi ambaye ndiye baba yetu. Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona ishara ya kwanza hapa mwaka huo wa 76,
I saw the first sign right here in 1976.
ule uvimbe, mkutano huo wa kwanza wa Pasaka mwaka wa 76, ule uvimbe ule, usiku huo wa pili yake nikaona uvimbe umeondoka vu.
The swelling during that first crusade during April in 1976. The swelling, the second night, I saw the swelling going away.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema walimu 10,000 mnaweza kuwa nao, lakini baba aliyewazaa katika Injili ya Kristo Yesu ni mmoja, ni mimi.
That's what Paul says. You may be having 10,000 of instructors, but the father who begat the gospel of Christ is only one, I.
Sisi nasi tuko hapa, walimu 10,000 wanaweza kuweko, na hata tuko nao tayari, wako huko makanisani huko.
We are also here. 10,000 instructors may be there, and we have them already. They are there in churches.
Sasa muwaangalie sana.
So you should not be very cautious.
Je, wanawakumbusha yale
Are they reminding you the words
tuliozaliwa kwayo ya Kristo Yesu
that we were born in Christ Jesus,
ambayo tuliyaamini tukaona Mungu akithibitisha kwetu, akithibitika kwetu.
that we believe, and so God manifesting himself unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alivyofunuliwa mwanzilishi ni kwamba ukiona una ugonjwa sugu
Because how it was revealed to the founder, it is that when you see you have a callous disease, and you know all the remedies, and you know all the charms,
na dawa zote wazijua na mizizi yote waijua na pango zote za kuweza kwenda kuomba Mungu unazijua, lakini wokovu huupati, huwa kuna dhambi inataka wawili mkipatana duniani.
and you know all the caves to go and pray to God, but you don't get the salvation, there must be sin that needs to meet on earth.
Kama ukisoma Biblia Yakobo 5:16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
When you read in the Bible, James 5:16, he says, confess your sins, you to each other and pray for each other, you shall be healed.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
The prayers of the righteous are so beneficial when he prays diligently.
Mwenye haki ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni mwanafunzi wa huko kuungama na kuacha.
The righteous is one who himself is a disciple to confess and forsake.
Haleluya! Yeye mwenyewe ni mwanafunzi wa hilo neno.
Hallelujah. He himself is a disciple to that.
Anasema mkiombeana mtapona.
He says when you pray for each other, you will be healed.
Na hili ndio neno alifunuliwa baba yetu.
And that's the word that was revealed to our father.
Leo upate ndugu anakuja au dada anakuja, anakuambia haya maneno yamepitwa na wakati, tutaungama dhambi mpaka lini?
Today you get a brother coming, maybe a sister is coming. He tells you that those words were passed by time. For how long will you confess things?
Ulipopokea toba zilisha magharibi na mashariki.
When you receive repentance, they are finished from east to west.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele,
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
na neno la Mungu halibadiliki.
And the word of God will never change.
Hata leo nasema ungameni ninyi kwa ninyi.
Even today it says, confess your sins one to each other.
Upate ndugu leo anakuja anakwambia haya maneno yamepitwa na wakati.
You get a brother today coming and telling you this is past.
Kwanza leo chini ya jua hapa usimuite mtu baba.
First of all, today, under the sun, don't call anyone your father.
Haya, huyu ndiye mpinga Kristo.
So this is the one who is opposing Christ.
Amen.
Amen.
Tusomee hiyo Yakobo 5:16.
Read for us James 5:16.
Haya ndio maneno tuliachiwa haya.
These are the words that were left for us.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
Confess your sins one to each other, pray for each other, you'll be healed.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na awache, kinasema chuo, atapata rehema, rehema.
Whoever covers his sins will never prosper. But him who confesses and forsaking them, the Bible says he'll get the mercy. The mercy.
Na tulipopokea haya kwa furaha, kwa shukurani, kwa kupenda, tukaona Mungu akidhihirika kwetu.
And when we receive these words joyfully, with gratitude, through love, we saw God manifesting himself in our lives.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one.
Nilipoyapokea haya kwa furaha, kwa kupenda, haleluya, na kuondoa aibu, mimi nilisema moyoni mwangu, ikiwa kule kwetu matangani mtu unazungumza yoyote yale,
When I received these words joyfully and loving, hallelujah, and removing shame, I said in my heart, if in our home, at funerals, one can speak anything.
unanena yoyote yale, huna aibu kwa mama mkwe wala baba mkwe.
You speak anything, you're not ashamed of the mother-in-law or maybe the father-in-law.
Wakati mtu akizikwa kule kwetu huwa kuna siku 7 au 4 au 5
At a time one is buried in our place, you have 3 or 5 days, people don't leave that home.
watu hawaondoki pale. Sasa nyimbo zinazoimbwa pale na yale yanayozungumzwa pale ni matusi, matusi.
So the songs play there. And whatever is spoken is insults.
Waweza kuzungumza lolote lile, matusi yale ya ndani.
You can speak anything. All kind of hidden insults.
Na mama hata kwambia wewe huna akili, wala mkwe hata kwambia wewe huna akili, maana kifo ndio kikubwa.
And the mother won't tell you you have no understanding. Neither will a brother tell you you do have understanding, because the greatest thing is death.
Na kama kifo kimetimia,
And if death has come,
wanasema kifo ndio kibaya.
they say death is evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena kwao wanaona ni njia ya kufarijiana hii.
And again, to them, it's a way to comfort each other.
Maana ukitamka hayo watu wanacheka, hey,
Because when you utter such, people laugh.
inawaondolea yale majonzi yale.
All the sorrows go away.
Matusi.
Insults.
Lakini ikiambiwa leo ni mwisho,
Should you be told today's the end,
alafu kesho wewe uendelee kutukana, utapigwa faini, huna akili.
then tomorrow you continue insulting, you'll be fined and told, have no understanding.
Matanga yameisha leo, uamke kesho uendelee kunena matusi hayo, utaitwa wewe huna adabu.
The end of the funeral today, then you wake up tomorrow, you continue speaking insults, you'll be called to be mannerless.
Tusomee.
Read for us.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Confess your faults one to another and pray one for another that he may be healed. The effectual fervent prayer of the righteous man availeth much.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona.
Confess your sins one to another and pray for each other that you may be healed.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
The prayers of the righteous are so beneficial when prays diligently.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye haki ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni mwaminifu kwa hilo, yeye mwenyewe ni mwanafunzi kwa hilo,
The righteous is one, himself is faithful to this word. He himself is a disciple in this word.
ana imani kwa hilo, na ndio missionary hapa alipotuzaa kwa hilo na kutufundisha hilo, tukaona Mungu akituponya magonjwa sugu.
He has faith in this word. And that's a missionary here. When he begat us in this word and taught us this word, we saw God healing us callous diseases.
Wa kwanza ni mimi, ugonjwa huo wa mshipa wa kufura unakuwa mkubwa.
I being the first one. The hydrocele, the swelling.
Pasaka hiyo nikapona.
During that Easter, I was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilipomwambia pasta yule wa kwanza niliyekaa naye, nilimwambia hata hivi unavyoniona hivi mimi nimefura sehemu za siri,
Because when I told the preacher, the first one I sat down with, I told him, as you see me now, I'm swollen in my private parts.
nimefanya kubambanya tu, kufunganya funganya ili visifurishe suruale.
I've just covered myself for the trouser not to be heaped.
Nikamwambia na maneno haya nayo yanakuja kwa sababu gani?
I told him what the cause of all this.
Akaniambia michezo ya huko katoto katoto, watoto kucheza, haijalishi hawa ni ndugu moja au huyu ni mama mdogo, mradi ni watoto mnacheza huko.
He told me all the childish games you did. It never mattered your siblings, or maybe this is your aunt. So long as you're young playing.
Haya, wewe niendeni mkatafute kuni, sisi nasi tuko hapa, huyu ndiye mama, huyu ndiye baba, unajifunika nguo.
So you go and seek for firewood. We are also here. This is our mother, this is our father. You cover yourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno haya hutokezea huku huku, lakini pepo mwambia mtu haya ni maneno ya utotoni, haya tulikuwa hatujakomaa.
These things came from there. But the devil can tell one, these are childish things. We are not matured.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia haya ndio yanaleta maneno haya haya.
He told me these words are the ones that are causing these diseases.
Nami nilijivunia nilipokomaa katika ujana, nilikuwa shabiki kweli kutembea matangani na wapi na madisko, lakini rafiki sikupata.
And I was so proud when I matured in the youth age. I was a fan to walk around in the funerals and everywhere and all the discos. But a friend, I never got one.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikawa nashangaa nishikwe na magonjwa haya nifure sehemu za siri.
So I was surprised to be attacked in my private parts.
Na mimi nilipokomaa, hata nimekomaa, nilitembea kweli kwa madisco wapi na wapi.
And when I matured, I'm grown up now. I truly went to the discos and funerals.
Mimi missionary
Missionary preached here.
alihubiri hapa kaswende za laana.
He preached about the syphilis of a curse.
Mimi sikuamini haraka.
I never believed easily.
Sasa mimi sikuenda majengo mimi.
I said I never went to those areas.
Na matangani na wapi nilienda,
And in funerals, and everywhere I went,
ndio niko mbioni nipate rafiki nikaokolewa.
that's why I'm so much in a hurry to get a friend. I was saved.
Maana nilikuwa naamini ya kwamba dhambi ile ni ile dhambi ni uwe mtu anaweza kutunga mimba.
Because I used to believe that the sin,
Haya, yale tuliyafanya kweli wakati tuvifaranga.
that's when you can pregnant one. We did, but because we are still young, the preacher told me, no, sin is not through maturity.
Mhubiri akanambia, dhambi sikule kukomaa, mlipoondoka pale si mlijihadhari baba asijue na mama asijue, hata mkalishana kiapo usiseme.
When you leave that place, you are cautious your father not to know and the mother not to know till you swear to each other, don't say this.
Na ukasema haya maneno, huyu rafiki tena.
And should you say these words, you'll never be my friend again.
Mlikuwa mnajua mabaya na mema,
You knew good and evil.
na mnakule kutambua ya kwamba huyu ni mke na huyu ni mume.
And you have that statement that this is a wife and this is a husband.
Fahamu hizo mko nazo, basi mlikuwa mnajua kweli.
You have all that discernment. So you knew the truth.
Na dhambi ni zile hisia.
And sin is the feelings.
Hata kama mlikuwa wadogo, lakini hamkuona hisia.
Even if you're young, but didn't you feel anything in you?
Hata waliolala wanaamuka, maana damu zinatembea tena, mnaapishana kiapo.
Even your organs going up because the blood is flowing. And again, you are swearing to each other.
Haya mishipa ulipata hapa.
So you got the hydrogen from that place.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kama ni kaswende mlizipata hapa,
And if syphilis, you got it from that area.
maana hiyo ni dhambi hata.
Because that is sin.
Yesu alisema imeandikwa msizini, lakini atazamaye kwa kutamani.
Jesus said, it's written, you should not commit adultery. But whoever observes and desiring,
Muwadogo kweli, lakini si mlitazamana.
you are young, but you coveted each other.
Amen.
Amen.
Ile tamaa iko hata kama ni kwa mtoto mdogo,
The lust is even to a young child.
kama ni mashangazi, ni mama wadogo, ni ndugu moja.
Maybe the aunts, your aunts, maybe one sibling.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Nikasema ni kweli pastor.
I said it's very true, Pastor.
Ufunuo huu nani alipewa huu?
Who was given this revelation?
Ni baba yetu missionary.
Is our father missionary.
Mungu alimpa ufunuo huu, na mimi nilipoamini kwa furaha nyingi nikapokea hilo kwa kupenda.
God gave him this revelation. And when I believed joyfully, I received that through love.
Niliposema ile kweli, mkutano huo wa kwanza huo mwaka wa 76, nikamwambia pastor kweli yote, nikaungama, nikamwambia basi kama ni hivyo, mwambia hivi na vile na siku ile.
When I said the truth, during my first crusade in 1976, I told the preacher the truth. I confessed. I told, if that is the case, then this is the case, and this, and that day, okay, hallelujah.
Oh, haleluya.
When he prayed,
Alipoomba mkutano huu haukuisha huu.
before the end of the crusade,
Ule uvimbe ndio ishara yangu ya kwanza, ulipona kwa jina la Yesu.
the swelling went away in the name of Jesus.
Pona kwa jina la Yesu.
Went away in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ukiona una kitu hakiondoki, hii kweli hujaipenda.
That's why you see something is not going away from you. You haven't loved the truth.
Hii kweli aliyofunuliwa mwanzilishi.
The truth that was revealed to the founder.
Ungameni dhambi zenu kwa nini?
Confess your sins unto each other.
Na yeye alifunuliwa
And it was revealed to,
na ikadhihirika kwetu.
and it was manifested unto us.
Tukaona magonjwa sugu yanapona kwa kukaa chini wawili mkipatana.
We saw the callous diseases are being healed through sitting down. Two of you when you meet.
Leo walimu wengi watakuja wakwambie mtaungama dhambi mpaka lini?
Today, so many instructors will come and tell you for how long will you be confessing.
Mtakutana na Yesu hamjakamilika.
Will be found by Jesus not to be perfect.
Tunafanya kunyakuliwa sisi.
You are being snatched.
Ufalme wa mbinguni amba unafanya kunyakuliwa.
The heavenly kingdom, you are being snatched too.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunafanya kunyakuliwa na Bwana Yesu.
We are being snatched by the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo muangalie sana.
So, we should be very cautious.
Ukiona una dhiki na uko ndani ya Kristo Yesu,
If you see there's a tribulation in you and you're in Christ Jesus, no, this truth here, you haven't loved.
wewe hii kweli hujaifurahia, hujaipenda. Haya, leo mtu aje akugeuze akwambie mambo ya kuungama dhambi yaliisha, na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele, hatabadilika.
Now, today I want to come and change you and tell you, confessing sin was finished long time ago. And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever.
Hata leo anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini nakuombea.
Even today he says, confess your sins unto each other and pray for each other.
Na ufunuo huu alipewa baba wa imani missionary.
And this revelation was given to a father of faith missionary.
Ndio tuko hapa kukumbushana.
That's why you are here to remind each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukirudi kwa msingi huo,
And should we go back to that foundation?
na Na tukifurahia msingi huo, kupona yale sugu, uwezo huo bado uko, na uwezo huo unatoka kwa Mungu mwenyewe, Baba wa Mungu wa mwanzilishi, na ndiye Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
And be happy with that foundation, the healing from callous things, that power is still there. And that power comes from God himself, from our Father God of the founder. That is God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Confess your faults one to another and pray for another that ye may be healed. The effectual fervent prayer of the righteous man availeth much.
Ungameni dhambi zenu kwa nini? Halafu tusomee Mithali 28:13.
Confess your sins one to each other. Then read for us Proverbs.
Huo ndio msingi tumeachiwa huu wa kufikia uzima hata yale sugu.
That's the foundation left for us to reach to the life.
Uone Bwana Yesu uwezo unakuja.
You see power coming from the Lord Jesus.
Maana Biblia Paulo anasema, mimi sionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Because Paul says, I'm not ashamed of the gospel, because it's the power of God that brings salvation.
Mimi sionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu.
I'm not ashamed of the gospel because the power of God that brings salvation.
Sasa kuna neno haya ndio huingia ndani ya mwanadamu, lakini Mungu anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema, atapata rehema, atapata rehema, atapata rehema.
This is a word shame. That's what comes to a human being. But God says, whoever hides his sins will never prosper. But him who confesses and forsaking them will get the mercy. Will get the mercy. Will get the mercy. Will get the mercy.
Na hayo ndiyo baba wa imani aliyotuzaa nayo katika Injili, kama Bwana alivyompa ufunuo, na tukafuata hayo na tufuate hayo kwa furaha, kama kwanza Yesu ni yule jana, leo, bado uwezo wa kupona uko, uwezo wa mema uko.
And that's what our Father of faith begat us in the gospel. As the Lord gave him the revelation. And should we follow that? And follow that with joy as at first. Jesus is the same yesterday and today. The power to healing is still there. The power for good things is still there.
Ukikaa ndani ya neno hilo, kutubu dhambi na kuacha, uondoe haya na aibu, unene kweli yako kutoka ndani ya moyo wako kwa roho ikiwa na toba, uwezo wa wokovu, uwezo wa uponyaji, hata yale sugu uko katika Bwana Yesu.
When you live in that word, confessing your sins and forsaking them, you remove shame and shame and speak the truth from your heart. With repentance in your heart, the power for salvation, the power for the healing, even the callous things is in the Lord Jesus.
Na hiyo ndio njia ya utakaso.
And that's the way to holiness.
Tusomee Mithali 28:13.
Read for us. Proverbs 28:13.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
He that covereth his sin shall not prosper, but whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Him who covers his sins will never prosper.
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Him who confesses and forsaking them will get the mercy.
Lakini afichaye kufanikiwa hakuji.
But him who covers them, succeeding, will never come.
Umekosea, lakini wasema ni aibu.
You've transgressed, but you say it's shame.
Mtu kama mimi nijulikane nilikosea kwa lile na nilikosea kwa lile.
Such a person like me to be known to have done that, to be known to have done wrong in that.
Sasa nguvu ya kukosea haitakuondokea, itaendelea kukuandama.
So the power won't come to you. It will continue pursuing you because you are hiding way.
Maana kule kuficha kwako ni kuonyesha bado wewe ni rafiki wa shetani.
That shows you are still a friend to the devil.
Lakini ukikashifu dhambi kwa kusema kweli kutoka moyoni, kwa kupenda, bila aibu, kwa furaha, ukijua hiyo ndiyo njia ya utakaso, uwezo wa Mungu uletao wokovu utakujia kwa jina la Yesu.
But should you confess sin and say the truth from your heart, through love, without shame, joyfully, knowing that's the way to sanctification, the power of God that brings salvation will come unto you in the name of Jesus.
Kwa nini usije?
Why shouldn't it come?
Haleluya, utakujia.
Hallelujah. It will come unto you.
Ndio Paulo anasema
That's what Paul says.
mnaweza kuwa na walimu 10,000 wengi wengi, lakini baba si wengi.
You may be having 10,000 instructors, but the fathers are not many.
Haya, mnifuate mimi, mnifuate mimi, mnifuate mimi, mnifuate mimi, mnifuate mimi.
So follow me now. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama mimi ninavyomfuata Kristo.
As I follow Christ.
Ndio tuko hapa, tuna msingi tuliopewa na mwanzilishi, ndio tumeishi tukikumbushwa na mjumbe wa Bwana na mchungaji wa Bwana na mtumishi wa Mungu.
That's why you're here. There's a foundation that was given unto us by the founder. We've been living, being reminded by the messenger of the Lord and the pastor of the Lord and the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamekanyaga pale nasi ili Mungu wa missionary afanye kazi na sisi, na ni yule Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aponyaye hata yale sugu.
They have stepped in that area and asked to for God of Israel to work together with us. And the same God of Abraham, Isaac, and Jacob, who healed the callous diseases.
Uwezo huo uko ndani ya nguvu za Mungu
That power is in the word of God in Christ Jesus our Lord.
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
aliyeshinda mauti na akashinda kaburi, yuko hai pamoja nasi.
who overcame death and overcame the tomb, is alive together with us.
Tukisimama kwa hilo na tuenende kwa hilo, tuondoe aibu.
When you stand by that and go by that and remove shame, hallelujah.
Haleluya! Yeye mwenyewe baba yetu
Himself, our Father,
alishika njia akaenda mpaka bara huko kutengeneza maisha
took the way and we went to up country to amend his life from the parents.
kwa wazazi huko, ndio akarudi akatuhubiria sisi.
That's why he came back and preached to us.
Siku moja akawa na mwanawe humu humu amepotea,
One day, he had his son right here. He was lost.
anamsomesha huku, mara ametoroka shule,
He was schooling him very far. At times he runs away from school. He said,
akasema nitafutie mwanangu anapotea Malindi huko Malindi.
find my child is lost in Malindi.
Alipelekwa Kitale akatoroka akaenda Malindi.
He was taken to Kitale, then he ran away.
Amen.
Amen.
Akatuambia nilikuja nikafahamu ya kwamba hata mwanangu huyo anateseka hivyo, maana mimi nilitoroka shule, baba amenipeleka.
He told us, I came and discerned that my child is suffering that way because I ran away from the school my father took me.
Lakini nilipotengeneza hilo moyoni, mwana huyo alitulia, baadaye akasoma.
But once I amended that thing in my heart, the child settled later and went to school.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba yetu yeye mwenyewe aliungama.
Our father himself confessed.
Haleluya!
Hallelujah.
Alikuwa mwanafunzi wa hilo, na mwana aliyekuwa anahangaika kwa masomo,
He was a disciple of that. And the son was wandering in school.
wandugu wamejitolea kumsomesha, lakini hatulii masomoni.
Brethren have gone to sponsor him in school, but he could not settle in school.
Malindi anapotelea huko mpaka sijui wapi huko.
In Malindi is lost.
Akasema nitafutieni mwanangu huyo.
He said, find for me my child.
Lakini baadaye akatushuhudia ilikuwa si bure.
But later, he testified to us that it wasn't vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mimi nilipelekwa shule
Because I was taken to school,
nikatoroka, nikaenda kuandika jeshi.
I ran away. I went to be employed in the army.
Baba ananifuata shuleni, akaambiwa mwanao yuko hapa, yuko kwa jeshi.
My father is going to school. He was told, your son is not here. He's in the forces. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana huyo hata hivi tunavyozungumza
That child, even as we speak right now,
ana kofia ya degree.
is a graduate, the degree.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa anatuambia huyo baba, munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, ninavyomfuata Kristo kwa imani anamfuata.
So the Father is telling you, follow me as I follow Christ. As I follow Christ, by faith he follows him.
Yuko juu, lakini anatuambia munifuate mimi.
He's in heaven, but he's telling us, follow me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko hapa sisi nasi kukumbushana hili.
That's why you're here too, to remind each other that word.
Na tuliona ishara sisi, Mungu alifanya makubwa sisi kwetu hapa tulipolifuata hilo kwa furaha, kwa amani, kwa kupenda, tulipona magonjwa mengi sugu.
And we saw the signs. God did so mighty things. When you follow that word with joy, with peace, through love, we were healed from so many crises.
Leo kwa nini tusiendelee kuona ishara?
Why shouldn't we continue seeing the signs today?
Leo kwa nini tusiendelee kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi?
Why shouldn't you continue seeing the power of God working?
Maana shetani alitufuata akaondoa ile furaha ile, akaondoa kule kupenda kule.
Because the devil followed us and removed that joy and removed that love.
Maana Mungu hafanyi kazi mahali hata kama unatii la Mungu, lakini si kwa kupenda wala si kwa furaha.
Because God doesn't work in a place where you obey the word of God, but not through love or joy.
Mimi nilipofurahia hilo neno,
When I loved this word, these words, had I have known this, I could be healed very long time ago.
maneno haya ningeyajua ningepona kitambo. Mhubiri akasema, hujachelewa kijana, bado ukipenda na ukiamua, nguvu za Mungu zitafanya kazi na wewe.
The preacher told me, you are not late, young man. Should you love and decide, the power of God will work with you.
Haleluya! Kwa hivyo kokote mliko, Kenya, Uganda, Tanzania na kokote kule duniani, ukiona ndugu yoyote anakwambia hilo limepitwa na wakati, ujue huyo hayuko pamoja na sisi.
Hallelujah. So wherever you are, Kenya, Ghana, Tanzania, the whole world, you see any brother, he's telling you that is past. You should know that one is not together with us.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ananena yake, si yale tunayojifunza tuliyoyaona kwa missionary baba yetu.
He is speaking his own words. Not the words we saw in missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tunajua moja tuliambiwa, tukiungama dhambi zetu sisi kwa sisi, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na udhalimu wote.
We only know one word. When we confess our sins amongst ourselves, He is so faithful and righteous, He'll cleanse us from all infirmities.
Tukisoma waraka wa Yohana wa kwanza 1:8 mpaka 9 mpaka.
1 John 8.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona ndugu huko anasema Paulo namtuma Timotheo kwenu aliye mwaminifu awakumbushe yale mimi nifundishayo kila kanisa.
So you see a brother there. Paul says, I'm sending Timothy to you, who is so faithful, to remind you all I teach, every church.
Haya, mkipata ndugu anasema kuungama dhambi kumepitwa na wakati, ujue huyo ni ndugu kweli, lakini si mwaminifu.
So you get a brother, he's saying confessing sin is passed by time. You should know that one is truly a brother but not faithful.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajazaliwa na baba yetu missionary.
He's not born by a father missionary.
Tusomee kama umepata.
Read for us.
Waraka wa Yohana wa kwanza 1:8 mpaka 9, 10.
1 John 8.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Endelea.
If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tunamfanya yeye kuwa ni mwongo.
If we say we don't have sin, we make him to be a liar.
Alisulubiwa msalabani afanye nini?
He was crucified on the cross for which reason?
Aondoe dhambi za mwanadamu.
To remove sins of a human being.
Alimwaga damu afanye nini?
He shed his blood. Why?
Aondoe dhambi za mwanadamu.
To remove the human being's sin.
Na damu yake Bwana Yesu inasafisha dhambi yote waaminie.
And the blood of Jesus is cleansing all the sins to that who believes.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inasafisha uovu wote waaminie, paondoaye aibu na kusema ile kweli.
The blood of Jesus, the blood of Jesus is cleansing all evil to that who believes, to that who removes shame and saying the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema tukisema ya kwamba tulipoaminishwa hili tukaona tukipona magonjwa sugu ambayo yalishinda waganga na wataalamu, mbona leo ifanane kama imebadilika?
That's why he says, when we are meant to believe in this, and so being healed from callous diseases that have defeated the doctors and all the specialists, why should it sound today it has changed?
Hata kuwe na sugu yasipone.
Something callous not to be healed again.
Je, bado tunaendelea kuamini au umerudi kuona aibu?
Are we still believing? Or maybe you've gone back to feel shameful.
Biblia inasema unapoangushwa sema kuna kusimama.
The Bible says, when you are dropped down, say there's getting up again.
Umekosea jambo, simama.
You've wronged somewhere, stand up.
Ndio kuliwekwa ungameni ninyi kwa ninyi.
That's why it was put there to confess to each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tusafishwa na uovu wote.
He says, we'll be cleansed from all unrighteousness.
Na haya ndio tuliachiwa haya ya kututakasa, ya kutubariki.
And that's what was left for us, to cleanse us and bless us.
Sasa ukiona ndugu huko anakwambia haya yamepita na wakati, ujue huyu hatukani, hatokani, hatokani na hatokani na mbegu ile ya Injili tuliyozaliwa kwayo.
When he sees a brother there, he's telling you this passed by time. You should know this one here doesn't come from the seed of the gospel that you are born in.
Anazungumza yake.
He's speaking his own.
Twambieni hapa kuna ndugu hapa anazungumza yale si yale tuliyoachiwa na baba yetu aliyetuzaa kwa imani.
Tell us, there's a brother here is speaking very wrong words. That's what's left to us, but our father was born as in faith.
Huwa ni ndugu anataka kusaidiwa huyu.
This is a brother that needs to be helped.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuna msingi sisi, msingi wa imani wa kututakasa, tukanyage huo na Mungu wetu wa missionary ambaye ndiye wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
So we have a foundation of faith to cleanse us. Let's step there. And our God of missionary, that is of Abraham, Isaac, and Jacob,
Vile tulivyoona nguvu za uzima na nguvu za uponyaji, tukikanyaga hapo na tuende kwa sabato hiyo ya kutubu dhambi na kuacha, Mungu ataendelea kufanya kazi pamoja nasi, maana yeye ni yule jana Yesu na leo na hata milele, hajabadilika bado.
the way we saw the power for healing and the power of life, when you step there and go by through the Sabbath on confessing our sin and forsaking them, God will continue working together with us, because Him is the same yesterday and today and even forever. He has not changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena akatufundisha, ukitaka utajiri wa dunia hii na mema ya dunia hii, wewe njia ni kumtumikia Mungu.
And again, he taught us, if you want the riches of this world and all the good things on earth, you, the way is serving God.
Hata kama umasikini yule fukara, lakini umkumbuke Mungu kwa chako kidogo umtolee zaka na dhabihu, shukurani, ushiriki kujenga makanisa kwa furaha kutoka moyoni, kwa amani kutoka moyoni, kwa kichache chako na kingi chako, hata kama njia zimefunga.
Even if you are so deep in poverty, but to remember God, with the little you have, you give unto Him tithe and offerings, thanksgiving. You partake in constructing churches with the joy from your heart, with peace from your heart, with the little you have and a lot you have, even if the ways are blocked.
Mungu wetu anaonekana akiinua wanyonge walio mavumbini kwa kumtumikia yeye.
Our God is manifested, uplifting the weak who are in the dust through serving Him.
Na yeye mwenyewe tukamuona
And we saw Him
siku hizo za kwanza kwa ushuhuda na wale waliokuweko, akaacha watoto wake wasiende shuleni mwaka mzima.
during the first days, through the testimonies with those who were there. He left his children not to go to school for the whole year.
ili apeleke injili mbele.
so that he may move the gospel forward.
Maana wandugu hawajajua kumtolea Mungu, bado anawafundisha, lakini akashika hili neno hili, wakae nyumbani, wasiende shuleni.
Because brethren have not known how to give to God. He's still teaching them. But he abide this word. Let them stay at home and not go to school.
Liko kile kidogo alichonacho kile, wahubiri wale waliokuweko wachache waende injili,
The little I have, the few preachers who are there to go for the gospel.
waende injili.
Let them go and preach and take the gospel.
Napeleka injili, natumwa na tikiti, unaenda lango baya, ni shilingi 2, shilingi 3, na baki yoyote ile, hata kama ni peni, baki yoyote ile ya nauli, hata kama ni shilingi 1, akatufundisha hiyo hailiwi.
They are sent to Langobaya, be 2 or 3 shillings. And any remaining, even if it's a cent, any remaining from the fare, even it's 1 shilling, he taught us that's not eaten.
Ni tikiti ya kwenda kuhubiri.
That's the fare for the gospel.
Umeenda kuhubiri, tikiti imebaki shilingi, lete kwa ofisi, kesho itaunganishwa na tikiti nyingine, unapewa tena.
You've gone to preach, the fares remained, bring to the office. Tomorrow it will be amounted to another quid, then you'll be given again.
Maana sadaka ile ni kwa kupeleka injili.
Because the alms is meant to take the gospel forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, leo wengine wanakula,
So today some are eating.
utabarikiwaje?
How will you be blessed?
Amen.
Amen.
Ndio kusikia mhubiri ametumwa kuhubiri na alipewa tikiti ya kwenda na kurudi.
That's why you can hear preachers been sent to preach and was given the fare to go and come.
Leo haya, njoo, pengine kuna jambo la kutengeneza, anasema sina tikiti.
Today come. Maybe there's something to amend. He says, I don't have fare.
Alikula.
He ate the fare.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikula akamaliza.
He spent the fare and finished.
Sasa ni washirika wa tikiti na mzigo sasa.
So the followers need to contribute.
Amen.
Amen.
Sivyo tulivyoachiwa sisi.
That's not how we are started in.
Imebaki hata sumuni,
Even if it's 50 cents remaining, that's not spent.
hiyo hailiwi, hainunuliwi hata maji ya kunywa njiani.
You can't even use it to buy water on the way.
Lete useme hii
Bring to the office and say, this is the remaining of the fare.
baki ya nauli inachanganywa tena.
It's put together,
Haya, shika tena, enda.
then we'll be given one day to go for gospel.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hailiwi.
That's not spent.
Ni heri ukope kilo ya sukari, lakini hii uwe mwaminifu useme ndio hii.
It's better you borrow a kg of sugar, but this one here, you should be faithful and bring it back.
Ndio weza kuona kunaingia ukavu mwingi manyumbani mwetu, ukavu mwingi, maana tumeenda kinyume na ule msingi baba yetu aliyotuachia wa kufikia baraka.
That's why you can see a lot of poverty is coming to our homes. A lot of poverty. Because we've gone contrary with the foundation our Father left for us to reach to blessings.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atujalie turudi kwa msingi ule na Mungu ule tuliyemuona akitubariki na akifungua milango ya haja zetu.
God to enable us, we should come back to the foundation and the same God we saw blessing us and opening ways for our desires, God of missionary, even today is waiting for us to go back, and will do the work, and he'll do the work, he will do the work, and he'll do the work.
Yeye Mungu wa missionary hata leo anatungoja turudi pale pale, na atafanya kazi, na atafanya kazi, na atafanya kazi, na atafanya kazi pamoja nasi. Hajabadilika bado.
He has not changed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee Malaki 3:9, njia ya baraka tukaachiwa hii.
Read for us the book of Malachi, the way for blessings.
Anasema, leteni zaka na dhabihu kamili ghalani mwangu, muwemo chakula, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama simwagia baraka hata msiwe na mahali pa kuweka.
He says, bring tithe and offerings in my storehouse. There should be food. Try me that way and see if I won't pour blessings unto you.
Amen.
Amen.
Malaki 3:9 mpaka 11.
Malachi 3:9-11.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house, and prove me now herewith, said the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it.
Alafu 11 anasemaje?
Nami kwa ajili yenu nitawamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda, kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Basi. Basi.
And I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruits before the time in the field, said the Lord of hosts.
Anasema yule alaye nitamkemea yule.
He says, the devourer, I'll rebuke him.
Alaye hiyo zaka hiyo.
That is spending the tithe.
Sauti imekwambia peleka
The voice has told you take, you hesitate.
wa sita. Sasa unakula zaka ya Mungu.
So you're spending the tithe of God.
Na Mungu ameona upeleke ni 100 kulingana na vile Mungu amekufanikisha.
And God has felt you take it there, be it 100 shillings, according to how God has made you prosper.
Na Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka zitakujia na
The Bible says when you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you, that's when all these blessings come unto thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yule alaye niacheni mimi.
He says, the devourer, leave him for me.
Haya, kama utakula ndio waweza kuona kuna kukemewa kwingi, kavu wingi, kavu mwingi.
So if you eat, that's when you see there's a lot of dryness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wala visivyo.
Because you are spending what's not right for you to spend. We were taught the remaining fare, even if it's 1 shilling, you bring it back.
Tulifundishwa nauli iliyobaki hata ni shilingi 1 tunaregesha. Haleluya.
Hallelujah.
Tununui sukari,
You don't buy sugar with it.
maana ni ya kwenda kuangalia wajane na mayatima.
Because it's meant to go to the widows and all the orphans.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baba alikuwa mwaminifu na hilo.
And the Father was faithful with this.
Sasa kwa sababu tunakula, tunahesabiwa tunakula sadaka ya Mungu na zaka ya Mungu.
So now we are spending it. We are counted to spending the tithe of God.
Ndio waweza kwa hata wale tunaohubiria nao wanakuwa wakavu.
You can see even the preachers are very poor today.
Wanazuiliwa na Mungu wasikupe haja zako, maana wewe si mwaminifu.
They are being stopped by God not to be given your desire because you're not faithful.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unakula zaka na dhabihu zilizoandikwa za kupeleka kwenda kuangalia mayatima, mayatima wakaangaliwe na wajane na walio kwa shetani, waliokaliwa na shetani waone uzima.
You eat all the tithe and offerings that are written to read the orphans to be reached, and the widows, and those who are in the devil's side, who have been taken over the devil, to see life.
Haya unakula wewe.
So you are eating.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukarudi katika uaminifu huo kama ule kwanza.
That's why should we come back in the same faithfulness as at first?
Maana kwanza hatukuanza hivyo.
Because at first we never started this way.
Hapo kwanza hatukuanza hivyo, na tuliona Mungu akifanya kazi, Mungu wa mwanzilishi akifanya kazi.
At first, we never started that way. And we saw God working, God of the founder, working.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja juzi akaona kwa mtandao nimeshika huku maiki na huku maiki na huku iko hapa nyingine, akauliza kwa simu, akapigia ndugu mmoja hapa, karani mmoja, akasema huyo pastor mbona ana kazi ngumu, huko ameshikilia tena huko amevaa, shida iko wapi?
One brother the other day saw on the internet, I was holding two microphones. Another one tapped on the tent. He asked, he called one brother here, one clerk. He said, that preacher, why is he doing that hard work? Holding all those microphones. Where's the problem?
Akaambiwa si kwamba kuna shida kubwa, technical problem tu kidogo, lakini itaisha.
He was told there's no big problem. Just some minor technical problem, but will come to an end.
Na huyo mtafasiri naye ameshikilia huku.
And what about the interpreter too?
Haya, akifika kusoma Biblia atafanyaje?
Okay, now I'm coming to reading the Bible. What will he do?
Akasema mnunulieni yake hiyo ile ya kuvaa.
He said, buy for him the one to hang or tap on the neck.
Juzi akaleta,
The other day he brought it.
sijui Jumatatu, Jumanne imeenda kuchukuliwa ndio.
I don't know, on Monday. On Tuesday they bought another one.
Na yuko huko ng'ambo huko huko.
And it's very far overseas.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayuko Kenya hii, ni wa Kenya hii, ni wa Kenya hii.
He's not in Kenya. He's a Kenyan truly. He's a Kenyan truly.
Ametoka Kenya hii, lakini yuko huko ng'ambo huko.
He has come from right in Kenya, but is in abroad.
Ni wa Afrika hii, lakini yuko ng'ambo.
African, but in overseas.
Anajifurahisha katika kutumikia Mungu.
He's delighting himself in serving God.
Hata kitu ambacho tutamaliza nacho sivyo tulivyoanza.
So something will end with. This is how we started.
Haleluya. Hata hivi waona hapa Jumatano hapa wako humu manyumbani humu, ngoje simba aje huko.
Hallelujah. Even right now, you see on Wednesday, they are right at home. Wait for the lions to attack them at homes.
Huoni wa mama hapa na wandugu si wale hapa.
You see, you don't see ladies here. And brethren are not many here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ile furaha iliwaondokea.
Because the joy went away from them.
Haya, wacha simba aje huko huko Mareni huko Njoro ya chini wapi huko, utaona wote wanasukumana pale gate pale.
Now, let the lion attack them in Mwareni, in the Lower Njoro. You will see all of them congregating there at the gate.
Lakini furaha ya Jumatano hamna tena.
But the Wednesday joy is no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku hakuna kulima,
There's no farming.
Na tunaomba mvua ije.
And we are praying for rain to come.
Wanangoja mvua inyeshe ndio waende mashambani.
They are waiting for the rain to come. That's when they go to the farms.
Na kule kuja angaa tumuombe yeye nyeshaye mvua, wako huko manyumbani huko.
But coming at least, we pray for the rain. They are at home.
Haleluya!
Hallelujah.
Na njaa ikiwajia wanakuja.
And when the hunger comes to them, they come here, there's hunger.
Wandugu, kuna njaa huko. Haleluya!
Hallelujah.
Na lile neno la Mungu lile la kuondoa njaa manyumbani, wamenyang'anywa furaha.
And the word of God to remove the hunger in our homes, that be denied the joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Na sivyo tulivyoanza.
And that's not how we commenced.
Ndio mimi ombi langu ni kwamba tumeachwa hapa, Mungu aturegeshee furaha ile ya kwanza ya kwetu.
That's why my prayer is, we've been left here, God to restore in us the first joy.
Amen.
Amen.
Furaha ile ya kwanza.
The first joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu hafanyi kazi mahali pasipo na furaha, mahali pasipo na kupenda, mahali penye nyingi, penye ugomvi, penye mbona.
Because it doesn't work at a place there's no joy. At a place there's no love. At a place there's murmuring, where people are wrangles, where people have questions.
Mungu hafanyi kazi hapo.
People doesn't work in such an area.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi mahali penye kupenda, penye furaha.
It is working at a place where there's love, where there's joy.
Unatumikia Mungu lakini kwa furaha.
You are serving God, but with joy.
Unaifuata sabato ya Mungu, kutoa zaka.
You are following the Sabbath of God, giving tithe.
Kutoa zaka hiyo ni sabato ya Mungu.
Giving tithe is the Sabbath of God.
Kutoa sadaka hiyo ni sabato ya Mungu.
Giving alms, the Sabbath of God.
Kutoa kwa ajili ya makanisa yajengwe hiyo ni sabato ya Mungu.
Giving because of the churches to be constructed.
Sabato hizi unapozifuata kwa furaha, kwa hiari ya moyo, ndipo Mungu anabariki.
When you follow that Sabbath with joy and through willingness, that's when God blesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shetani ameondoa furaha hiyo kwa wengi.
But the devil has denied us that joy in many people.
Ndio maana ni vilio na shida, ndio maana tumekausha mpaka nchi.
That's why crying and all the problems. That's why you are so poor.
Maana watu leo hawatunzi sabato za Mungu.
Because people today don't observe the Sabbath of God.
Kila mmoja anafanya atakavyo yeye, si vile Mungu atakavyo.
Everyone does what he wills to do, not how God wills him to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mahali pengine tusomee Kumbukumbu la Torati 28:47.
That's why Deuteronomy 28:47.
Anasema kwa sababu hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na shukurani kwa wingi wa vitu Mungu akupao, ndipo utatumikia njaa na uchi.
He says, because you never served your God with joy and gratitude with the plenty of things God gives you, that is when you will serve hunger and nakedness.
Tena anasema atakuvika kongwa kongwa, hata usijue unaenda wapi.
And again he says, he'll make you walk an iron bar, not knowing where you're heading to.
Umeifuata sabato ya Mungu kweli?
You follow the Sabbath of God truly.
Umeishika sabato ya Mungu kweli?
You've upheld the Sabbath of God truly.
Inasema penda ndugu, lakini si kwa furaha.
That says, love brethren, but not with joy.
Umeshika sabato ya Mungu kweli?
You've taken the Sabbath of God truly.
Inasema enyi wake tiini waume zenu, lakini wafanya hivyo, lakini ni kama kisheria, maana mhubiri amesema penda, tii mumeo, lakini ndani huna ile furaha kwamba hii ndio haki.
It says, you wives obey your husbands. But you are doing that, it's as if it's the law. Because the preacher said, love, obey your husband. But in your heart, you don't have the joy that this is the truth or right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutaona mema.
You won't see good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Naifuata kweli sabato ya Mungu,
You are following the Sabbath of God truly.
watoa kweli, lakini ili Mungu afanye kazi, unafanya hivyo kwa furaha.
You are giving truly. But for God to work, you do that with joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He says,
nitakubariki, nitakuinua kutoka mavumbini, nikuketishe pamoja na wakuu wa nchi.
I'll bless you. I'll uplift you from the dust and make you sit with the princes.
Tusomee Kumbukumbu la Torati 28,
Deuteronomy 28:47.
tunasoma mengi mengi, lakini tutamaliza.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Basi.
Because thou servest not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart for the abundance of all things, therefore shalt thou serve thine enemies which the Lord shall send against thee, in hunger, in thirst, and in nakedness, and in want of all things. And he shall put a yoke of iron upon thy neck until he have destroyed thee.
Amen.
Amen.
Umetumika kweli, lakini si kwa furaha.
You've served truly, but not with joy.
Umetoa kweli, lakini unashaka bado, wachunguza inatumikaje, inaenda wapi?
You've given truly, but you are doubtful. You are still spying. How is it spent? Where does it go?
Sasa hiyo si furaha hiyo.
So that's not joy.
Utaona kweli wafanya kweli, waitimiza sabato ya Mungu inasema lete zaka, lete sadaka, lakini si furaha.
You will see truly you are doing, you are fulfilling the Sabbath of God. It gives, bring tithe, bring alms, but not through joy.
Wafanya kutimiza ile sheria, lakini ndani mna swali.
You are fulfilling the law, but in your heart you have a question.
Anasema
He says,
tatumikia adui zako.
you'll serve your enemies. You'll be surprised.
Nashangaa, na mimi siachi zaka na shukurani, lakini mbona kazi zangu na njia zangu sioni kule kufanikiwa nilikokuwa na kuona.
I don't forsake giving tithe and alms. And why is my works and all my ways? I don't see the success I used to see.
Angalia siku zile za kwanza za wokovu wako,
Look at the first days of your salvation.
zile siku za kwanza zile za kupokea wokovu, hata uone pale kuna njia inafanyika na pale kuna mlango wafanyika.
Through your first days, when you receive the salvation, till you saw the way making there and the door being open for you there.
Je, ulikuwa na maswali haya?
Were you having these questions?
Je, ulikuwa na shaka hii?
Were you doubtful as you are right now?
Mungu anataka tumwabudu kwa kupenda, kwa furaha.
God wants us to worship Him with love, with joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye hakai mahali kumejaa dhiki, kumejaa ugomvi.
He doesn't live in a place where there's tribulation, there's wrangles.
Anafanya kazi na wapendao, hapo ndipo anafanya kazi.
He works with those who love. That's where God works.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana aliponijalia kutii sauti yake tena kwa furaha, kama ni kukaa kwa matope na nikae,
When the Lord enabled me to obey His voice, and again with joy, if it means living in a muddy house, let me stay.
aliyenipa mwana ni nani?
Whoever give me the child is God.
Shetani ananiambia ukitoa hii na ni mwana amechukua mkopo ujenge, atarudi nyuma.
The devil tells me, your child has borrowed a loan when used it, he'll backslide maybe.
Nikaseme na arudi nyuma.
I said, let him backslide.
Aliyempa hicho kibarua ni nani?
Who gave him the employment?
Na aliyenipa mwana ni nani?
And who gave me the child?
Na arudi nyuma.
Let him backslide.
Haleluya!
Hallelujah.
Na sabato ya Mungu imekuja, amri ya Mungu.
And the Sabbath of God has come.
Sabato ni amri ya Mungu.
The Sabbath is the commandment of God.
Nunua simiti, peleka kanisani.
Buy cement and take to church.
Nikafanya hivyo kwa furaha na arudi nyuma.
I did that with joy. Let him backslide.
Nikasikia amani ile sijaisikia.
I felt extraordinary peace.
Kumbe nimetimiza sabato ya Mungu kwa furaha.
So I fulfilled the Sabbath of God with joy.
Niendelee kukaa kwa matope.
I continue living in a muddy house.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasikia furaha.
I felt joy in me.
Furaha.
Joy.
Kumbe ni Mungu amenitembelea.
Yet it's God who has visited me.
Sikumaliza mwezi, mawiki kidogo nikaitwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
I never stayed for a month. A few weeks, I was called by the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Njoo, njoo.
Come, come.
Mungu amefanya njia.
God has made a way here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ndugu hapa amejitoa ajenge wa ndugu, na mmoja ni wewe.
There's a brother here has volunteered to construct for brethren, you being the first one.
Na ajabu vilomaliza kwangu navyo vikaisha hivyo hivyo.
Wonderfully, he finished in my place.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokuja kile cha kuanzia kiko kimeletwa ni mara tano hizo simiti 50.
When I came, the little to start with was there. It's more than the 50 bags I gave.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu huyo huyo hajabadilika.
And the same God has not changed.
Hata leo yuko tayari afanye ishara.
Even today is ready to make a sign.
Lakini anasema mkifanya hivyo kwa furaha na kwa shukurani moyoni, haleluya, Mungu huyo ataonekana.
But he says, when you do all that with joy and with the heart of gladness, hallelujah, this God will manifest himself.
Leo siko kwa matope tena, siko kwa matope tena, na kanyaga sakafu.
Today I'm not in a muddy house. I'm not in a muddy house. I'm stepping on a cemented floor.
Lakini shetani ameondoa furaha mioyoni mwenu nyinyi.
The devil has denied us that joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameondoa furaha mioyoni mwa wengi wetu.
The devil has removed the joy in many people's hearts.
Ndio ukiona kanisani kuna ndugu kombo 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 kombo, haenendi kwa zile njia za tunazihubiri.
That's why you see in church, our brother comes so crooked. He doesn't go by the ways we preach.
Huwa amefanywa hivyo na shetani ili wewe uondokewe na furaha.
He's made that way by the devil for you to be denied the joy.
Haleluya. Na yeye kesho atatubu aokoke,
Hallelujah. Tomorrow he'll repent and be saved again.
na baki wewe na kuondokewa na furaha.
He'll remain there without joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaona dada kanisani amefanywa kombo kombo, anafanya yale kinyume yasiyofundishwa, amefanywa hivyo na pepo, anakuinda wewe uliye hai uondokewe na furaha, useme kama kwa huku ndiko huku ni basi, wewe ndio Mungu atakuwa kinyume chako.
You see a sister in church, they've been made crooked. She's doing contrary, which is not taught. She has been made that way by the devil. He's hunting for you is alive to be denied the joy. You say, if this salvation that's enough, you are the one whom God will be against you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na je, tangu uondokewe na furaha,
And now, from the time you are denied the joy,
Wafanya kweli la Mungu, lakini furaha imeondoka.
You are truly doing the word of God, but the joy has been denied him.
Utaona bado dhiki ile usiyoitaka inakufuata.
You see, the tribulation still coming through.
Ndio ombi letu, Mungu aturegeshee furaha ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza, atupe kuifuata sabato zake, amri zake, tumtumikie kwa furaha.
That's our prayer. God to restore in us the first joy, the first joy, and give us to follow his Sabbath, his commandments, and serve him with joy, and restore the whole church, the first joy.
Aturegeshee kanisa furaha ile ya kwanza. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mara Mungu anafanya kazi na wapendao.
Because God works with those who love.
Mungu anafanya kazi na wapendao.
God works with those who love.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona ndugu atuhubiri ulevi, anaenda ulevi,
That's why a brother is going to drunkenness.
anaenda kwa zinaa.
Is going to pleasures.
Haya, juzi kasikia tena wandugu katika Yesu, vijana wameasi,
So the other day I heard brethren in Christ, the boys have rebelled.
kijana na ndugu wameasi
The boys have rebelled in this city, Nairobi.
pande hizi za Nairobi. Haya, ndugu mmoja na mwenzake wakawaambia fungeni macho tuwahalalishe.
Now one brother with his partner, I told them, close your eyes, we unite you legally.
Wanahalalisha huo uasi.
They're legalizing the rebellion.
Huo uasi ndio wanaohalalisha.
The rebellion, they're legalizing it.
Na wandugu katika Yesu, vijana hao wanataka kusaidiwa, maana wameenda kombo katika Yesu.
And these are brethren in Christ. These youth need to be assisted because they've gone contrary in Christ.
Wanataka wasaidiwe angaa watubu.
They need to be assisted to repent.
Wao wanawahalalisha, wanawaombea kwamba hivyo mlivyofanya ni sawa, endeleeni.
They are legalizing. They are praying for them that you've done well. Go ahead.
Haya, watatubu lini mioyoni mwao hao?
Now, how will they repent in their hearts?
Amen.
Amen.
Ndio nimekwambia tujapokuwa na 10,000 walimu, lakini baba si wengi.
That's how I've told you, though we may be having 10,000 instructors, but the fathers are not many.
Baba ni mmoja aliyetuzaa katika Kristo Yesu.
The Father is only one who begat us in Christ Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Lakini akina Timotheo ni wengi.
But Timotheus, there are so many.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee twende tukamalize.
Read for us so that we may go for prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and even forever.
Isaya 58:13 mpaka 14, alafu tumalize na waraka wa Petro.
Isaiah 58.
Ukiona dada au ndugu
When you see a brother or sister is made crooked,
amefanya kombo, haendi sawasawa na njia za Injili, unawindwa wewe uliye hai.
he doesn't go by the way of the gospel. You are hunted, you is alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Unawindwa wewe uliye hai wewe.
You are hunted, you who is sober.
Lakini kokote kule mliko, Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima, mfuateni Mungu kwa furaha, mtumikieni Mungu kwa furaha, maana Mungu hafanyi kazi mahali hapana kupenda,
But wherever you are, Kenya, Uganda, and Tanzania, Congo, and the whole world, let's follow God with joy and serve God with joy, because God doesn't work in a place there's no love.
mahali hapana kumpenda.
At a place there's no love.
Moyo wa mtu umejaa mzigo, unaona kuteswa, unaona mambo si kama zamani.
Somebody's heart is burdened. You feel like you're afflicted. You feel things have changed.
Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye moyo ambao umejaa moyo mzigo.
God doesn't work with one with a heart that is burdened.
Watembea lakini wasikia kuna mzigo moyoni, mambo si kama vile, si kama vile vipi?
You are walking, but you feel you have a burden in your heart. Things have changed. How is it changing?
Na la Mungu linasema ukimtumikia kwa furaha yeye atabariki.
And the word of God says, when you serve him with joy, he will bless.
Wewe shika hilo, muache yule aliyekombo, yule asienda hivyo, wewe muache.
You take that and forsake that one is crooked. Who doesn't go by the truth, forsake him.
Wewe jifurahishe kwa Bwana.
You delight yourself in the Lord.
Sabato ya Bwana inasema samehe nawe utasamehewa.
The servant of God says, forgive and shall be forgiven.
Penda ndugu, samehe wakukoseao, maana aliyesema tupendane ni Mungu.
Love brethren. Forgive those who wrong you. Because that who said we love each other is God.
Hiyo ni sabato yake hiyo.
That is Sabbath of God.
Ukiifuata kwa furaha, Mungu atafanya kazi.
Should we follow with joy? God will work.
Hata penye shida, ukiomba Mungu atakuponya.
Where there's a problem, when you pray to God, He'll heal you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 58 Isaya 13 mpaka 14.
Read for us. Isaiah 58, 13, 14.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
If thou turn away thy foot from the Sabbath, from doing thy pleasure on my holiday, and call the Sabbath a delight, the holy of the Lord honorable, and shalt honor him, not doing thine own ways, nor finding thy own pleasure, nor speaking thine own words, then shalt thou delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth, and feed thee with the heritage of Jacob thy father. For the mouth of the Lord hath spoken it.
Amen.
Amen.
Anasema wewe ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa siku yako ya utakatifu,
He says, when you turn your foot and rebel the Sabbath, and never do pleasures during the holiday of my holiday,
ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha.
calling the Sabbath a day of delight.
Sabato ni amri ya Bwana.
The Sabbath is a commandment of God.
Amen.
Amen.
Umelewa na mume hana mbele wala nyuma, lakini Sabato ya Bwana inasema, enyi wake tiini waume zenu.
You are married to a man completely destitute, but the Sabbath of God says, you wives, obey your husbands.
Hata hakuacha mfuko wa unga, amekuja yuko mikono watupu, lakini unaita Sabato siku ya furaha.
He never left a packet of flour behind. He has come empty-handed. But you call a Sabbath a day of joy.
Akiingia nyumbani unamwambia karibu mzee, pole kwa kukosa kibarua, hapa unga wa uji umebaki, tupike huo tule tunatuombe.
When he comes home, welcome him. Sorry for lacking the job. Okay, there's some flour here, we eat and pray.
Lakini wewe wamcholea, wewe ni mume gani?
But you are ridiculing him. What type of a man are you?
Sasa mbona Sabato waihalifu?
Now, why are you rebelling the Sabbath?
Sabato ni amri ya Mungu, na tuliona baraka na kupona, maana tulifuata Sabato ya kuungama dhambi bila haya, bila aibu, tukaona kupona magonjwa sugu.
The Sabbath is a commandment of God. And we saw blessings and the healing because we follow the Sabbath on confessing sin without shy, without shame. And we saw being healed from callous diseases.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, leo tusiendelee kupona kwa nini?
Now today, why should we continue receiving the healing?
Maana twaifuata Sabato hiyo kweli, lakini si kwa furaha.
Because we follow that Sabbath truly, but not with joy.
Moyoni kuna uzito, watu watasemaje?
In your heart there's heaviness. What will people say?
Mambo yangu haya yatasemwa mbele za watu.
My issue will be announced publicly.
Rahabu akaita Sabato siku ya furaha, akasema, watu wa Mungu niokoeni, mimi hata hii nyumba nimeijenga kwa ukahaba, muniombee mimi na watu wangu niokoke.
Rahab called a Sabbath a day of joy. She said, Men of God, save me. I've constructed this house from harlotism. Pray for me with my people to be saved.
Tena endeni mkaandike kwa Biblia huko.
And again, go and write in the Bible.
Hakuona haya yeye.
She never felt the shyness.
Leo yuko mbinguni, alitimiza la Mungu.
Today she's in heaven. She fulfilled the word of God.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Confess your sins unto each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo shetani ameweka ulimwenguni hapa, hata kwa waaminio Kristo Yesu, aibu.
Today the devil has put in the world, even to those who believe in Christ, shame.
Haleluya!
Hallelujah.
Aibu, uzito wa kufuata la Mungu.
Shame. The heaviness to follow the word of God.
Ndio maana kurithi mema yale Mungu alituahidia hakuji kamili.
That's why inheriting the promises of God doesn't come perfectly.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuko hapa leo, tumerithishwa kanisa kubwa.
We are here today. We've met to inherit the big church.
Mjumbe alijenga kwa uaminifu na unabii wa missionary huu, safina la Bwana.
The messenger of the Lord constructed through faithfulness. And this is the prophecy of missionary, the ark of the Lord.
Amen.
Amen.
Maana kuna mtu aliyekuwa mwaminifu kwa sabato za Bwana.
Because there's one who was faithful in the Sabbath of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wake tukaenenda kwa furaha sabato ya Bwana, kupendana, kuhesabiana bora, kila mmoja na mwenzake, kuhesabiana bora na kupendana na kutembea kitakatifu na kumtolea Mungu kwa furaha baraka zile, uwezo wa baraka na wa mema na wa kutoka kwa umasikini, tutakuwa matajiri ya dunia hii na baraka za dunia hii tutazipata, maana tumewekwa hapa turithi mema ya dunia hii.
And his God, should we go by joyfully the Sabbath of the Lord, loving each other, esteeming each other better, everyone to his colleague, esteeming each other better, and loving each other, and work holy, and giving to God with joy the blessings, that power of blessings and of good things, and getting out of poverty, will be rich on this world and will get all the blessings on earth, because we've been put here to inherit the good things on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena utakatifu ule ambao bila huo hatuwezi kumuona Bwana, tutaufikia kwa kutii sabato ya Bwana, kutubu dhambi na kuacha.
And again, the holiness of which without we can't see the Lord will reach to through obeying the Sabbath of the Lord, repenting sins and forsaking them.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Maana uwezo wa Mungu unakaa katika neno lake.
Hallelujah. Because the power of God is dwelling in His word.
Lakini je, walifuata kwa furaha, kwa kupenda?
But do you follow with joy, with love? Let's finish up.
Tumalize hiyo wa Petro wa kwanza 8.
1 Corinthians 8,
Petro, waraka wa Petro, si Corinthians.
first epistle of Peter.
Mlango wa kwanza 8:9. Anasema, nami nimeona mwampenda ijapokuwa hamkumuona.
He says, I've seen You love him though you never saw him.
Tena ijapokuwa hamumuoni, lakini mnampenda.
And though you never saw him, but you love him.
Haleluya.
Hallelujah. You haven't seen him bringing life, but you love, you believe.
Hujamuona akileta uzima, lakini unapenda, unaamini Yesu Kristo ni Bwana, alitoka kaburini, yuko hai, kwa kupigwa kwake nimepona.
Jesus Christ is the Lord. He came from the tomb. He's alive. Through his stripes, I am healed. You confess that way.
Unakiri hivyo, unapenda hivyo.
You love that way.
Hujamuona, hukumuona na hata hujamuona, lakini furaha, baraka hujazifikia, lakini unatolea Mungu kwa furaha.
You haven't seen him. You never saw him. And you haven't seen him. But joy. You haven't reached blessings, but you are giving to God with joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo wa baraka utakuja.
The powerful blessings will come.
Tusomee.
Read for us.
Naye mwampenda ijapokuwa hamjamuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Amen.
Whom having not seen ye love, in whom though now ye see him not, yet believing, ye rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona.
He says, now you love him, though you never saw him.
Tena ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha
And again, though you don't see him now, you believe in him and delighted in him more with unspeakable joy, unspeakable joy, with glory
isiyoneneka hii yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, ili ufikie kuokolewa kiroho yako.
in receiving the end of your faith, that is salvation for your souls. For you to reach to be saved from your soul, you haven't seen him saving, you haven't seen him sanctifying, but you confess your sin with love, you remove the shyness, you haven't seen blessings, you haven't seen him making your ways prosperous.
Hujamuona akiponya, hujamuona akitakasa, lakini uungame dhambi kwa kupenda, uondoe haya. Hujamuona kufikia baraka, hujamuona akifanikisha njia zako, lakini anasema leteni zaka kamili.
But he says, bring complete tithe.
Ufanye hivyo kwa furaha, kwa kupenda, utafikia wokovu wa roho.
You do that with joy, with love, you'll reach to your salvation.
Zile baraka hakuna utazifikia.
And the blessings you don't have, you'll reach them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi hushangaa nisifikie baraka pale na uzima kamili pale.
That's why I'm normally surprised. Why not to reach to blessings there and that perfect life there?
Sijamuona kweli, lakini je, nafurahia kutubu dhambi?
I've not seen him truly, but am I delighted in repenting sin?
Sijaona akinipa haja zangu, baraka sijaziona, mema sijaona, lakini anasema lete zaka kamili.
I haven't seen him giving my desires. I've not seen blessings. I've not seen good things. But he says, bring complete tithe.
Amen.
Amen.
Je, nafanya hivyo kwa furaha au nina neno inaenda wapi?
Am I doing that with joy? Or maybe I have a question, where does it go?
Sasa utafanya hivyo kweli, lakini kwa sababu huna furaha bado utatumikia njaa na uchi.
So you truly do this, but not because you don't have joy, you'll still have hunger and nakedness.
Haleluya!
Hallelujah.
Na sivyo tulivyoanza, sivyo tulivyoanza.
And that's not how we commenced. That's not how we started.
Tumuombeni Mungu atujalie.
Let's pray to God to enable us. We haven't seen him.
Hatujamuona, hatujamuona, lakini atujalie kuifuata sabato yake, kuifuata kweli yake kwa furaha na kupenda kule kwa kwanza.
We have not seen him. But let him enable us to follow his Sabbath, to follow his truth with joy and love, as we used to do at first.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana hajabadilika Mungu wetu, ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Because our God has not changed. It's the same yesterday and today and forever and forever.
Lakini ameondoa furaha, ameondoa furaha kwa wengi, na kila liliondoa furaha kwa wengi, Mungu wetu atuokoe nalo na atusamehe nalo, aturegeshe furaha katika kuzifuata sabato zake.
But we have been denied joy. We have been denied joy in so many people. And that will remove the joy in many people. Our God to save us from it and forgive us from it and restore in us the joy through following his Sabbath.
Kutii mume, hiyo ni sabato yake.
Obeying the husband, that is the Sabbath.
Kujenga makanisa, hiyo ni sabato yake.
Constructing churches, that is Sabbath.
Kupenda mke, hiyo ni sabato yake.
Loving the wife, that is Sabbath.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumtolea Mungu, hiyo ni sabato za Bwana.
Giving to God, that is the Sabbath of the Lord.
Anasema mzifuate kwa furaha, ndipo mtafikia wokovu wa roho zenu.
He says you follow them with joy. That's when you reach the salvation of your souls.
Na tuliona wokovu sisi hapa siku za kwanza, wokovu wake niliona nikipota magonjwa, uvimbe sehemu za siri ukapona, kifua kikuu kikapona.
We have not seen salvation here. During the first days, We saw being healed from diseases, the swelling in the private parts going away, tuberculosis healed.
Nilipofurahia kusema ile kweli bila kujuta, niko tayari hata itangazwe leo, nikaona uzima unakuja.
When I was delighted in saying the truth, without regretting, I was ready to be announced publicly. I saw life coming.
Lakini hapo nyuma nilipokuwa na maswali, hata missionary akitaja udhaifu wangu nashindwa, ameambiwa na nani?
But at first, when I had questions, should missionary touch my weakness? Who has told him?
Sikufikia wokovu wa roho yangu.
I never reached to the salvation of my soul.
Mpaka akaniuliza siku moja, ndugu, tutakuombea uponi kwa nini?
One day he asked me, we are praying for you, are not healed, why?
Na kazi hizi ufanyazo hizi za wewe kuwa mzima.
And the works you do here, you deserve to be well.
Lakini nikawa natumika si kwa furaha, hata nikienda kuungama dhambi si kwa furaha.
But I was not serving with joy. When I go to confess sin, not through joy.
Haleluya! Hata mhubiri akihubiri akifika kwa langu nashangaa ameambiwa na nani?
Hallelujah. When the preacher is preaching and touches my issues, I'm surprised. Who has told him?
Lakini Bwana aliponijalia furaha na ile hiari ya moyo na kule kupenda, ndio mema wokovu wa roho nikaufikia, kupona asma na kifua kikuu na kaswende za laana, mpaka kesho bado naendelea kupona.
But when the Lord enabled me the joy and the willingness in my heart and the love, that's when the salvation of the soul came unto me, healed from asthma and tuberculosis and all the syphilis of Akai. Even tomorrow, I'm still getting the healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tusimame, na waomba tusimame.
I ask you to stand up. I ask you to stand up.
Mungu wa baba mwanzilishi, Mungu wa missionary, mwambie Bwana, mimi nimeondokewa, nafuata kweli sabato zako, lakini si kwa furaha kama kwanza, na kutolea kweli, lakini si kwa kama kwanza.
God of the founder, mother, God of missionary, tell the Lord, I'm be denied. I'm truly following your Sabbath, but not with the joy as I used to do at first. I'm giving to you, but not as I used to do at first.
Moyo wangu hauko free, umejaa manyasi.
My heart is not free. It's full of grass.
Mbona imekuweje? Kwa nini manyasi hayo na msitu huo uondoke ndani yako, uifuate sabato ya Bwana kwa moyo mweupe, kwa moyo wa hiari, kwa furaha.
Questions, why? All that bush and that bush to get out of you and follow the Sabbath of the Lord with a pure heart, with a sincere heart, with joy.
Wokovu wa roho na wa mwili utaufikia.
The salvation of the soul and of the body will reach to them.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close the eyes.
Baba, nakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa missionary na mama yetu mwanzilishi, tunakushukuru Baba uliyetuweka hapa Bwana, ukatuzaa katika injili hii, katika mwanzilishi wako, na ndivyo tumeishi tukikumbushwa na baba zetu waliofuata baadaye. Sante Baba, nakushukuru maana wameona Baba moyo wa ndugu yule dada yule aliye hapa na aliye nje, shetani amemwondolea kule kuifuata sabato yako kwa furaha, anafuata kwa sheria, lakini ndani mwake mmejaa msitu, msitu wa maneno mengi, msitu wa mbona nyingi. Ndio maana ijapokuwa anatimiza sabato zako, lakini kwa sababu ameondokewa na furaha, anatumikia njaa na uchi na madeni na kutokuona kufanikiwa katika kazi zake. Na wewe ni yule jana, leo na hata milele. Bwana, samehe watu wako Baba, kila liloondoa furaha, samehe ukatuponye nalo, ukaregeshee watu wako Baba kuzifuata sabato zako, mkubwa kwa mdogo, dada yule na ndugu yule. Regesha furaha ya wokovu ndani mwake, kuifuata sabato yako kwa furaha, ijapo hajakuona lakini akutumikie kwa furaha. Hajafikia mema lakini umjaze furaha, maana furaha hiyo kuifuata sabato kwa furaha kutamfanya afike kwa wokovu wa rohoni na wa mwilini anaoutaka. Sante Baba kutimiza kutenda. Sante Bwana Yesu kutimiza kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu,
Beloved brethren, who is most loved by Jesus,
usikate tamaa kwa sababu kuna magumu maishani mwako.
don't give up, because there are difficulties in your life.
Angalia kule nyuma, uliona mema, ulikuwaje?
Look behind. You saw good things. How are you?
Je, ulikuwa na msitu wa rohoni wa mengi kama leo?
Were you bush in your heart as you do today?
Je, ulikuwa ukimtumikia Mungu huu ndani umejaa msitu wa maneno mengi?
Were you serving God with a bush in your heart?
Ndio nimekwambia, ukiona ndugu yoyote anaenda visivyo, analewa na sisi hatulewi, hatufundishi hivyo.
As I have told you, you see any brother is going contrary. He is taking liquor. We don't take liquor.
Anatukana mkeo na sisi hatukani mke.
He's insulting the wife. We don't insult the wives.
Anafanywa hivyo, lengo wewe uondokewe na furaha.
It's made that way. The idea Is you to be denied the joy.
Useme basi kuokoka ni nini?
You say, what does it mean to be saved?
Ikiwa hata ndugu yule ambaye ndiye wa kuigwa na anafanya yale, lengo ni pepo amemfanya dada huyo ndugu yule afanye yaliyo kinyume, ili wewe uondokewe na furaha, na yeye kesho anaweza kutubu na aende mbele, na wewe unabaki na msitu wako.
If that brother who is need to be emulated and is doing that, the idea is the devil is making that sister or that brother to do contrary for you to be denied joy. And he can repent tomorrow and move forward and remain there with your bush.
Mwambie Bwana, niokoe, uniondolee ule msitu wa mengi moyoni mwangu ambao umenifanya niifuate sabato yako si kwa furaha.
Tell the Lord, save me and remove the bush in me of practicing in my heart that has made me to follow your Sabbath, not with joy.
Sante Baba kutimiza na kuponya watu wako Bwana, kuwaregeshea furaha ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza iliyowafanya waone wokovu wa rohoni, waone wokovu wa mwilini, furaha ile ya kwanza waliokuwa nayo hata wakarithi mema, wakafikia wokovu wa rohoni, wa uzima na baraka.
Thank you, Lord.
Wewe hujabadilika. Regesha furaha hiyo, regesha amani hiyo, regesha pendo hilo kwa kila mmoja. Hebu tuombe ndugu zangu.
Let's pray.
Sante Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Baba, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi.
Asante mtumishi wako Bwana, sema asante. Wewe ni Mungu, pokea sifa, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ee Mungu wa huruma Bwana,
Sante, tunakushukuru Baba, tunakutukuza Baba wa mbinguni.
naliinua na kulitukuza jina lako kwa wema wako. Wewe ni Mungu wa msamaha, wewe ni Mungu wa rehema na neema. Wewe ni Mungu wa ajabu Bwana, Mungu wa msamaha.
Umeona yeye Mungu wetu, ndugu hao walio hapa na walio nje,
Mungu ishe milele Bwana, Mungu unayesamehe Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa maana wewe ni Mungu.
shetani aliwinda roho zao akawaondolea ile furaha.
Ee Mungu wa huruma Bwana. Baba anasema ni asante, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Leo wanafuata sabato zako, lakini si kwa furaha.
Ee Mungu wa mwanzilishi, teka mtumishi wako Bwana, natukuza jina lako, naliinua jina lako, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa amani.
Mioyo yao imejaa msitu, msitu wa mbona nyingi na kwa nini nyingi.
Ee Mungu wa huruma Bwana, niregeshee ile hofu ya kwanza, niregeshee ile furaha ya kwanza, niregeshee Mungu wa huruma Bwana ile amani ya kwanza, niregeshee ile furaha ya kwanza, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa rehema na neema tele, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa rehema na neema tele Bwana.
Ndio maana hawafikii wokovu wa rohoni, hawafikii baraka ulizowaahidia Baba. Semehe ukatuokoe Baba, na umuokoe yule ndugu na yule dada na kila lilondoa furaha yake Bwana.
Pokea sifa Bwana na utukufu, maana wewe ni Mungu wa ajabu, maana wewe ni Mungu wa amani, maana wewe ni Mungu wa rehema na
Semee Bwana Yesu, semee Bwana Yesu kila kuchukizo ambao kumeingia ndani ya watu wako Baba,
Mungu wa mwanzilishi, teka mtumishi wako Bwana, unaweza Bwana, unasamehe Bwana, unaokoa.
ukawaregeshee furaha ile ya kwanza ya wokovu, ukawaregeshee Baba kuifuata sabato yako kwa furaha, ili wafikie wokovu wa rohoni, wafikie Bwana wokovu wa rohoni kwa jina lako takatifu.
Asante Yesu kwa uzima, asante Yesu kwa amani, asante kwa upendo wako mkuu, asante kwa rehema na neema zako Bwana, usiku na mchana Bwana. Ee Mungu wa huruma Bwana, Baba nasema ni asante, maana Mungu unaokoa, maana Mungu unasamehe Bwana, unaweza Bwana Yesu, unaokoa Bwana.
Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Samehe Bwana Yesu kila kilichoondoa furaha ya wokovu ndani ya watu wako.
Ee Mungu wa huruma Bwana, asante. Ee Mungu wa amani, asante.
Samehe Bwana watu wako Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na kila mahali.
Ee Mungu wa upendo, asante. Ee Mungu wa rehema Bwana, asante Bwana Yesu, asante kwa neema, asante kwa rehema zako Bwana, asante kwa msamaha wako Bwana, usiku na mchana Bwana, unaweza Bwana Yesu.
Samehe sote Bwana Yesu, katuregeshee Bwana furaha, pendo, kukufuata wewe Baba, kutimiza sabato zako kwa furaha.
Ee Mungu wa huruma, Ee Mungu wa huruma, Ee Mungu wa huruma Bwana, Ee mfalme wa amani, Ee Mungu wa huruma Bwana, Mungu wa amani, Mungu wa mama mwanzilishi, Ee Mungu wa huruma Bwana, niumbie Baba ile furaha Baba ya kutumikia, ile ya kwanza ambayo niliona wakati nilipokea wokovu, wakati ulinipa wokovu, wakati ulinivuta kwa wokovu.
Asante Baba kutenda kutimiza. Asante Baba kutenda kutimiza. Regeshee watu wako Baba furaha, hawajakuona wakutumikie kwa furaha, hawajakuona watimize sabato zako kwa furaha Bwana. Asante Bwana Yesu kutenda. Asante Baba kuregesha furaha yako, furaha ya wokovu katika mioyo ya watu wako Baba.
Mungu wa huruma Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa rehema na neema tele Bwana.
Nashukuru kutimiza, maana wewe hufanyi kazi mahali pamejaa maneno mengi, mahali pamejaa makelele mengi, mahali pamejaa ugomvi.
Unaweza Bwana Yesu, unasamehe Bwana Yesu, unaponya Mungu wa huruma Bwana, unasamehe Bwana, unainua Mungu wa huruma Bwana, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana Yesu.
Wewe unafanya kazi na wenye moyo safi.
Nasema ni asante kwa uzima, sema ni asante kwa amani, sema ni asante pendo wako mkuu.
Ulisema Bwana, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa upendo Bwana, wewe ni Mungu wa msamaha Bwana Yesu.
Regesha Baba watu wako moyo safi, tusiwe humu kwa hasara Baba, tukutumikie Bwana kwa moyo safi.
Bwana Yesu, okoa kanisa lako, okoa ulimwengu Bwana, okoa nafsi yangu, okoa nafsi zetu Bwana.
Furaha iingie ndani mwao Baba.
Mungu wa huruma Bwana, unaweza Bwana Yesu, unaokoa Baba, unasamehe Mungu wa huruma Bwana.
Ondoa kila mzigo ulio moyoni mwa watu wako Baba, kila mzigo shetani ametia moyoni mwa watu wako.
Wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa amani, unasamehe Bwana Yesu.
Ponya roho zao Bwana, wajalie amani, wajalie Bwana furaha, wajalie Baba kupenda kule kwa kwanza Baba, maana wewe unafanya kazi na wapendao Bwana Yesu, unafanya kazi Bwana Yesu na wapendao.
Regeshee Baba Mungu wa huruma Bwana ile furaha yako Bwana Yesu. Asante Mungu wa huruma Bwana, asante Mungu wa amani kwa uzima, asante kwa amani, asante kwa msamaha, asante kwa baraka, asante kwa uponyaji, asante kwa kuniumbia hiyo furaha Baba. Ee Mungu wa huruma Baba ya kutubu Yesu, furaha Baba kutumikia kwa furaha, furaha Bwana Yesu.
Nashukuru kuturegeshea ile furaha ya kwanza. Tulikuona wewe kwa wokovu wa rohoni, tulikuona ukitubariki Bwana, na wewe hujabadilika.
Ee Mungu wa huruma Bwana. Baba nasema ni asante, maana Mungu unaweza, unaokoa Bwana Yesu, unasamehe Bwana, unainua Bwana, Mungu samehe pote Baba, vikwazo Baba popote, Mungu wa huruma Bwana.
Shetani ameondoa furaha, shetani ameondoa kule kupenda kufanye kazi mahali Bwana pasipo na kupenda.
Asante Bwana Yesu kutimiza.
Mungu wa huruma Bwana.
Asante Mungu wa mwanzilishi kutenda.
Asante Mungu wa huruma Bwana.
Naamini Bwana, ile mizigo mizito shetani ametia mioyoni mwa watu wako, hata leo wanafanana kama wakuona ishara, kila msitu ndani ya mioyo yao.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi. Asante Mungu wa huruma Bwana. Mungu wa huruma Bwana. Tuokoe Baba na utumwa shetani. Mungu umeturudishia ule umoja Baba. Ule umoja ambao ulimfunulia tomeshwa.
Bwana, safisha, ukawaregeshee kule kupenda, ukawaregeshee ile furaha waliokuwa nayo kwanza, hata wakaona baraka, hata wakaona wokovu.
Mungu wa huruma Bwana. Oh, asante Bwana Yesu. Asante kwa amani. Asante kwa uzima. Asante kwa msamaha wako. Rehema na rehema sana. Mungu wa huruma Bwana.
Asante Baba kutenda, kutimiza.
Funike mtumishi wako na utukufu wako Bwana.
Tunakushukuru Bwana Yesu.
Asante Mungu.
Asante Bwana Yesu kutenda.
Asante.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ijapo hamkumuona na hamumuoni sasa, lakini kwa sababu mnafuata sabato zake kwa furaha, basi mtafikia wokovu wa roho zenu.
He says, though you never saw him and you don't see him now, but because you are following the Sabbath with joy, so you reach to the salvation of your soul.
Na baraka zile hamuna, kwa sababu mnafuata sabato yake kumtolea kwa furaha,
And the blessings you don't have, because you are following his Sabbath, giving him with joy,
wokovu wa baraka mtaufikia.
you will see to the salvation of blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu wa mwanzilishi
And I believe that our God of the founder
anatia uvivio kanisa lake.
is reviving his church.
Haleluya. Amen.
Amen.
Na shetani aliyeondoa furaha
And the devil who has removed the joy
na kupenda kule kwa kwanza ameshindwa kwa jina la Yesu.
and the first love has been defeated in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tufunge macho na mzee Baraza tufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes. And then Baraza to close the service with that of prayer.
Baba, katika jina kuu la mwanao Yesu Mfalme, ninakushukuru kwa pendo lako la kipekee, maana umeona msitu uliojaa katika mioyo zetu, katika maisha yetu. Hatufanikiwi, hatubarikiwi, hatuponi, maana tumetoka katika msingi. Tunakushukuru jioni ya leo kwa kumtumia mtumishi wako ambaye ulioinua katikati yetu Baba. Baba, mjalie hekima kuu na maarifa yale uliyopea wale watangulizi kama yale ya Solomoni kulea kanisa lako Uganda, Kenya, Tanzania, Zaire na ulimwengu wote. Maana ni wakati umefika Baba kurejesha kanisa lako katika mikononi mwako. Sifa na utukufu vikurudie, ewe Mungu wa mishonari, Mungu wa mwanzilishi. Tazama tumefikia tamati Baba, kafunike familia ya mama mwanzilishi na mtumishi wako, kajalie watumishi wako popote walipo, washirika popote walipo, waliosikia, walioona neno hili wakurudie katika toba ya ukweli. Naomba nikiwa na hakika Baba wa mbinguni umesikia na umejibu, ni katika jina kuu la Bwana Yesu ambaye ni Mwokozi na mkombozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Kristo.
Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen.
Angalieni, siku inakuja, inawaka kama tanuru. Wenye kiburi watenda uovu watakuwa kama makaa.